Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kuungana nasi tena katika wasaa huu. Karibu tuwe pamoja. Naitwa Mohamed Ghassani. Naam, Ismail, inshallah hujambo, waendelea vizuri. Karibu tena kwenye wasaa wako bwana.
Asante sana Muhammad, na mimi nashukuru sana, alhamdulillah mzima, tunaendelea vizuri na mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na nafurahi kwamba tumepata fursa ya kujumuika tena kwa wiki nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Tufunue Kitabu. Shukran sana.
Naam, shukran kabisa. Naam, haya tuseme leo mtazamaji wetu, ningependa wewe mwenyewe ndio mueleze kwamba tunamfunulia kurasa za kitabu kipi leo. Tupo kwa mwandishi gani hasa, Ismail?
Muhammad, jina la kitabu cha leo tunachokifunua ni Zanzibar, The Last Years of the Protectorate, a Constitutional and Political Account. Kimeandikwa na Sheikh Maulidi Mshangama Haji ambaye alikuwa ni mmoja katika mawaziri wa serikali ya Zanzibar huru iliyopinduliwa mwaka 1964. Kwa maoni yangu mimi ni kwamba jina la kitabu hichi limeakisi kabisa maudhui yaliyokuwa ndani, kwa sababu unaweza kulitafsiri kwamba jina la kitabu linamaanisha miaka ya mwisho ya Zanzibar kuwa mahmia ya Uingereza, na inazungumzia maendeleo ya kisiasa na kikatiba katika kipindi hicho. Na ukitizama yaliyokuwemo ndani ya kitabu hichi utakuta yamejielekeza huko kabisa. Kwa hivyo kwa tafsiri yangu mimi ni kwamba jina limesibu kabisa maudhui yaliyomo ndani ya kitabu hichi.
Naam. Kwa hivyo leo tunaangalia maendeleo au tuseme matukio ya kikatiba na kisiasa nchini Zanzibar kuelekea kupatikana kwa uhuru wake na kuondoka kwa kinachoitwa mahamia ya Kiingereza na Bwana Maulidi Mshangama rahimahullah. Kidogo najua kwamba pengine huko nyuma tumemzungumzia, lakini kwa watazamaji wetu ambao watuangalia sasa, Ismail, ningependa utupatie kidogo wasifu wa huyu Bwana Mshangama, hasa alikuwa ni nani?
Mwandishi wa kitabu hichi Muhammad ni mtu maarufu. Tuliwahi kumzungumza wasifu wake tulipopitia kitabu chake cha mwanzo cha Sowing the Wind katika vipindi vilivyopita, lakini kwa faida ya watazamaji wetu labda wapya tuseme kwamba Sheikh Maulidi Mshangama Haji alizaliwa Zanzibar mwaka 1933 na akapata elimu yake hapa hapa Zanzibar, kwanza katika skuli iliyokuwa ikiitwa Comorian School, yani skuli ya Wangazija iliyokuwa katika mtaa wa Kajificheni katika maeneo ya Mji Mkongwe hapa Zanzibar. Na baada ya kumaliza elimu yake ya primary au elimu ya msingi, kwanza alikwenda katika skuli iliyokuwa ikiitwa Shimoni au maarufu ikiitwa kwa jina la skuli ya Shimoni, lakini pale maeneo ya Mpirani. Na kutokea pale ndipo ilipokuja ikajengwa skuli ya serikali kwa ajili ya wanafunzi wa kiume ya sekondari ambayo kwa sasa ndiyo jengo la skuli ya Benbela. Kwa hivyo akaenda pale mpaka akamaliza, ilikuwa ikiitwa Government Boys Secondary School. Na baada ya kumaliza pale akapata nafasi ya kwenda kujiunga na chuo cha Makerere ambacho kwa wakati huo kikiitwa University College of East Africa in Kampala, na kilikuwa kimeunganishwa na chuo kikuu cha London, yani University of London. Ndio kusema kwamba ukihitimu pale ulikuwa unapata shahada sawa sana kwamba umehitimu chuo kikuu cha London, yani University of London. Na hapo alisomea degree ya kwanza, yani Bachelor of Arts, katika masomo ya historia na Kiingereza, yani BA in English and History, na alihitimu mwaka 1958. Baada ya kumaliza alirudi Zanzibar na akaajiriwa katika idara ya utawala, yani Department of Administration. Na kwanza alifanya kazi hapa hapa Unguja kwa siku chache, lakini baada ya kukaidi agizo alikuwa amepewa na mabosi wake wa Kiingereza, Waliomtaka afanye kazi ya kupeleleza shughuli za mikutano ya Arab Association, yani jumuiya ya Arabu, na kuripoti kwa Waingereza. Yeye alikataa akisema kwamba hilo halikuwa miongoni mwa majukumu yake, na ikaonekana kama vile ilikuwa ni kukiuka nidhamu za maelekezo aliyopewa na mabosi wake. Kwa hivyo kama ilivyokuwa ada miaka hiyo na pengine hata miaka hii, akapewa adhabu ya kuhamishiwa kisiwani Pemba. Ingawa mwenyewe alituambia katika kitabu kile kwamba yeye hakuichukulia kama ni adhabu na alifurahi kupata fursa ya kwenda kuishi na kuijua Pemba vizuri. Kwa hivyo akakaa kisiwani Pemba na akiwa anafanya kazi katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Pemba. Wakati huo Pemba nzima ilikuwa ni wilaya moja ikiwa na madistrict officers, yani maofisa wa wilaya watatu, na yeye akiwa ni mmoja wao, Sheikh Maulid Mshangama. Huko alifanya marafiki wengi na akajijenga, na ilipokuja masuala ya siasa sasa mwaka 1961 uchaguzi wa pili wa Zanzibar ambao ulifanyika mwezi Januari mwaka huo 1961, akaombwa kuwa mtetezi au kwa lugha za sasa kama mgombea wa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP katika jimbo la Wete. Akawakubalia na akashinda katika jimbo hilo, na baada ya kushinda katika jimbo hilo, baada ya uchaguzi wa pili wa Juni mwaka 1961 akapata nafasi ya kuteuliwa kuwa waziri mdogo wa fedha, yani Assistant Minister for Finance. Kufika mwaka 1962 akafunga ndoa, na alifunga ndoa na binti wa kifalme kwa maana Princess Amal, ambaye alikuwa ni mtoto wa kulelewa wa aliyekuwa sultani wa Zanzibar Said Khalifa bin Harub pamoja na mkewe Binunu binti Hamud, Binunu binti Ahmed, samahani. Na baada ya kufunga ndoa hiyo, huku akiendelea shughuli za siasa, mwaka 1963 akaingia tena katika uchaguzi, na kufuatia uchaguzi huo wa Julai mwaka 1963 ndipo Zanzibar ilipopewa hadhi ya kuwa na serikali ya madaraka ya ndani, kwa maana internal self government. Na katika serikali hiyo Sheikh Maulid Mshangama akateuliwa kuwa waziri wa elimu na ustawi wa jamii, yani elimu na welfare. Na baada ya uhuru tarehe 10 Disemba akawa waziri wa elimu na habari, yani Minister for Education and Information, nafasi alioendelea nayo kwa muda mfupi tu mpaka alipofanyika mapinduzi tarehe 12 Januari 1964, na kama ilivyokuwa kwa mawaziri wenzake wote wakawekwa kizuizini, na alikaa kizuizini kwa muda wa miaka 10 katika magereza mbalimbali, kwanza kwa miezi michache hapa Unguja katika gereza la Kiinua Miguu, na hatimaye mwaka huo huo 1964 wakahamishwa katika magereza ya Tanganyika, ambapo yeye na wenzake walikaa kizuizini bila kushtakiwa kwa muda wa miaka 10. Wakatolewa mwaka 1974, na yeye alikuwa ni miongoni mwa mawaziri watatu, wenzake wakiwa ni marehemu Sheikh Ali Muhsin na marehemu Sheikh Juma Alei, ambao hao walicheleweshwa kuliko wote kutolewa kizuizini. Alipotolewa kwanza hakuruhusiwa kusafiri, na kwa muda wa miaka miwili akawa anahangaika kupata pasipoti ili kwenda Jeddah, Saudi Arabia, kwenda kuungana na familia yake ambayo ilikuwa imejishikiza kule baada ya kupewa hifadhi ya ukimbizi. Kwa hivyo hatimaye mwaka 1976 akapata pasipoti na akaenda kuungana na familia yake Jeddah, Saudi Arabia. Akakaa huko anavyotueleza mwenyewe ndani ya kitabu hichi mpaka katika mwaka 1978 ambapo alipata mtoto wake wa pili. Mtoto wake wa mwanzo akiwa ni akiitwa kwa jina la Khalifa, alizaliwa mwaka 1963, na mwaka 1978 akamzaa mtoto wake wa pili ambaye alimpa jina la Iman. Na kutoka huko hatimaye akaamua yeye na familia yake kuhamia Oman, na huko akafanya kazi katika makampuni mbali binafsi mpaka mwaka 1988 ambapo alijiunga na chuo kikuu cha Sultan Qaboos, yani Sultan Qaboos University, katika chuo kinachoshughulika na mambo ya uhandisi, yani Engineering College, akiwa yeye ni head of the Industrial Liaison Office, na alifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1996 alipostaafu. Na baada ya kustaafu akajishughulisha na kuandika vitabu mbalimbali kama tulivyosema wakati ule. Ameandika kitabu chake cha mwanzo kinachoitwa Umleavyo, ambacho ni kama hadithi. Baadaye akaandika kitabu hicho cha Sowing the Wind ambacho tumeshakipitia ndani ya vipindi vyetu, na kisha akaandika kitabu hicho tunachokizungumza leo kinachoitwa Zanzibar: The Last Years of the Protectorate, na pia akaandika kitabu kinachoitwa A Jail Tale ambacho kinasimulia kumbukumbu zake na uzoefu wake akiwa mfungwa katika magereza mbalimbali kuanzia hapa Unguja hadi katika magereza ya Tanganyika. Sheikh Maulid Mshangama Haji amefariki mwaka jana, mwaka 2021, baada ya kuugua kupitia maradhi haya ya COVID. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Kwa hivyo Muhammad, huo ndio wasfu wa mwandishi wa kitabu hichi Sheikh Maulid Mshangama Haji.
Asante sana Ismail, asante sana kabisa. Tuje sasa katika ada yetu nyingine, hii ni ya kuangalia machache au mukhtasari wa yale ambayo kwenye kitabu hiki yamo, ili kwa kuanzia mtazamaji wetu aanze kutambua kwamba maeneo gani na maeneo gani atayakuta atakaposoma kitabu hiki. Naam, tupe mukhtasari Ismail.
Kitabu hichi Muhammad si kikubwa sana kwa hakika, lakini inaweza kuwa si kikubwa kwa wingi wa kurasa zake, lakini ni kikubwa kwa maudhui ambayo anayazungumzia Sheikh Maulid Mshangama, na kinatupa taarifa nyingi ambazo hatuzijui kuhusu yepi yalikuwa yakiendelea katika ofisi za utawala za Kiingereza hasa hapa Zanzibar na London, katika hatua ambazo Zanzibar ilikuwa inazipitia kuelekea kupata uhuru wake. Na mukhtasari wa kitabu unaweza kusema kimeanza kwanza kwa kuelezea vipi Zanzibar ilikuja ikawa chini ya utawala wa Kiingereza. Ameelezea kwa ufupi kwanza jinsi Zanzibar ilivyokuwa inatajwa katika historia, na katika hilo ameelezea kwa ufupi sana, kwa sababu sio malengo yake hasa, kwamba Zanzibar inakumbukwa ilitajwa kwanza ndani ya kitabu maarufu cha wasafiri wa Kigiriki kinachoitwa The Periplus of the Erythraean Sea, ambacho kimeandikwa takriban miaka 2000 iliyopita, na katika kitabu hicho kunatajwa kisiwa ambacho kiko pembezoni mwa mwambao wa Afrika Mashariki ambacho kinaaminika kwamba ndio kinazungumziwa kisiwa cha Zanzibar. Na baada ya hapo anaelezea kuja kwa Washirazi hasa kuanzia karne ya 10 na kuanzisha miji ya Waswahili, yani Swahili City States, ambayo ilikuja ikapata maarufu sana katika historia ya ustaarabu katika eneo hili la mwambao wa Afrika Mashariki. Kisha baadaye anatueleza jinsi Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki kwa jumla ulivyokuja kuvamiwa na Wareno chini ya Vasco da Gama na ukawekwa chini ya ukoloni wa Kireno kwa takriban miaka 200. Na baada ya hapo anatuelezea hatua ambazo wenyeji walizichukua baada ya kuomba msaada kwa wenzao kutoka Oman kuigomboa Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki kwa jumla kutoka katika kwa koloni wa Kireno. Hatimaye anaelezea jinsi Oman awali ilivyoshindwa kusimamia ipasavyo mamlaka zake hizi, lakini kuja katika utawala kwa Said Said bin Sultan hatimaye kulimpa nafasi ya kujiimarisha ndani ya bara Arabu, lakini pia katika mamlaka ambazo zilikuwa chini ya Oman katika mwambao wa Afrika Mashariki ikiwemo visiwa vya Zanzibar. Anahitaja safari ya Said Said bin Sultan ambayo ilimfikisha Lamu kwanza na hatimaye ikamleta Zanzibar, na kwamba katika mwaka 1928 alipofanya safari yake ya mwanzo kuja huku Zanzibar akapapenda, na ilipofika mwaka 1832 akapatangaza Zanzibar kwamba ndio makao makuu ya utawala wake, na yeye mwenyewe akiwa amehamia Zanzibar ili kuongoza dola hii kubwa sana iliyokuwa imetanda kutoka bara Arabu ikichukua na baadhi ya sehemu za Asia mpaka katika eneo hili la mwambao wa Afrika Mashariki na baadhi ya maeneo ya bara katika eneo la Afrika ya Mashariki. Halafu kutokea hapo anatueleza sasa jinsi Zanzibar ilivyokuja kupokonywa maeneo yake kidogo kidogo kupitia kwanza kinyang'anyiro cha Afrika, yani Scramble for Africa, Kupitia ule mkutano maarufu unaoitwa mkutano wa Berlin, yani the Berlin Conference wa mwaka 1884, na kutokea pale Zanzibar ikabakishiwa mwambao katika eneo lenye upana wa maili 10. Na kutokea hapo pia hatimaye zikatumika nguvu kumlazimisha aliyekuwa sultani wa Zanzibar Said Barghash wakati huo kuikabidhi Tanganyika iliyokuwa chini ya Mjerumani mwambao wake kwa kulipwa fedha kidogo sana. Kutokea hapo sasa Zanzibar yenyewe nayo ikawekwa chini ya mahamia ya Uingereza baada ya kutishiwa kwamba Ujerumani ingeweza pia kuichukua kama ilivyochukua mwambao wake uliokuwa Tanganyika. Na kutokea hapo sasa ndio anatuweka mwandishi katika kitabu hichi kwamba Zanzibar ikajikuta imeingia chini ya usimamizi wa Uingereza ikiitwa ni mahmia, yani protectorate, lakini katika hali zote ikiendeshwa si tofauti na makoloni mengine. Kwa hivyo huo anauelezea kama ni mwanzo Mohamed, ili kutuweka katika muktadha kufahamu tunapoingia kuzungumzia maendeleo ya kikatiba sasa, wakati Zanzibar inajitutumua kudai uhuru wake, basi hiyo ndio iliyokuwa hali katika kipindi hicho. Lakini kutoka hapo tena mwandishi anatupitisha katika hatua mbalimbali. Kwanza katika miaka ya 1948 ambapo kulikuja na jaribio la mwanzo kabisa kutokana na alokuwa balozi mkazi wa Kiingereza hapa Zanzibar akiitwa Sir Vincent Glendies kujaribu kutaka kuanzisha hatua za kikatiba katika Zanzibar kuielekeza katika uhuru. Hatimaye huko mbele upinzani ambao ulijitokeza ndani yake, hatua mbalimbali ambayo ilizipitia kupitia makamishna mbalimbali wa Kiingereza walioletwa Zanzibar, kuanzishwa kwa vyama vya siasa Zanzibar, misuguano ambayo ilijitokeza baina ya jamii na makundi mbalimbali Zanzibar, kila mmoja alikijaribu kutetea maslahi yake, kuletwa kwa makamishna kwa mfano Sir John Rankin, baadaye akaletwa Sir Walter Coutts, baadaye akaja Sir Hilary Blood, na kisha hatimaye kuingia katika chaguzi kuanzia uchaguzi wa mwanzo wa mwaka 1957, uchaguzi wa pili wa Januari 1961, uchaguzi wa tatu wa Juni 1961. Upinzani ulijitokeza hatimaye kusababisha machafuko makubwa katika uchaguzi huo wa Juni 1961 ambao ulipelekea Wazanzibari 67 kuuawa. Hatimaye mazungumzo ya uhuru na upinzani na migogoro iliyokuwa jitokeza baina ya kambi mbili, wale walioshinda uchaguzi na upande wa upinzani, mazungumzo ya uhuru yaliyofanyika Lancaster House na hatimaye uhuru uliotolewa Zanzibar, na hapo ndipo kitabu kinapomalizikia. Lakini vile vile katika kurasa za mwisho za kitabu hichi utakuta pia mwandishi ametuingizia baadhi ya nyaraka muhimu kama ni kijalizo, yani appendices, na katika hizo kuna mkataba uliokuwemo ambao ndio ulioweka Zanzibar chini ya mahmia ya Uingereza. Kuna barua mbalimbali au memorandums ambazo ziliandikwa hasa na vyama vya Zanzibar Nationalist Party yani ZNP na Afro Shirazi Party yani ASP, pamoja na barua moja ya chama cha Zanzibar and Pemba People's Party kuwapelekea makamishna mbalimbali waliokuwa wamekuja kufuatilia hatua za kutaka maoni juu ya maendeleo ya kikatiba ya Zanzibar. Yepi yalikuwa madai yao kupitia barua hizo? Hayo yote unayakuta ndani ya kurasa za kitabu hichi cha Sheikh Maulid Mshangama Haji kinachoitwa Zanzibar: The Last Years of the Protectorate. Kwa kifupi, Mohamed, huo ndio mukhtasar wa kitabu hichi.
Asante Ismail. Labda tuje katika swala hili sasa. Upi muktadha wa kihistoria kwa mujibu wa tarehe yetu na kwa mujibu wa usimulizi wake hapa Bwana Maulid Mshangama ambao ulifanya Zanzibar hatimaye kujikuta kwamba imo katika mikono ya Mwingereza ikiitwa kwamba ni mahamia? Vipi Zanzibar kihistoria ilikuja ikawa ni sehemu ya dola kubwa la Uingereza?
Ni vizuri Mohamed kuanza kuzungumzia kwamba njama, hila na mbinu dhidi ya mamlaka ya Zanzibar zilianza kwa kuinyang'anya au kuipokonya Zanzibar mamlaka zake Kidogo kidogo. Kama nilivyosema pale mwanzoni, unalikuta analieleza kwa ufupi hili Sheikh Maulid Mshangama kwamba lilianzia katika mkutano wa Berlin, yani the Berlin Conference wa mwaka 1884. Na katika hili Mohamed, japokuwa yeye hakulieleza kwa sababu ni nje ya maudhui ya kitabu chake, lakini tunaona katika baadhi ya nyaraka kwamba Zanzibar ilitaka ishirikishwe katika mkutano ule kwa sababu ilikuwa inahoji vipi madola makubwa ya Ulaya ilikuwa inajipangia kujikatia maeneo mbalimbali ya Afrika na kutaka kuitawala, huku ikitambua kwamba Zanzibar ilikuwa ni dola na ilikuwa na maeneo yake ya utawala. Kwa hivyo Zanzibar ilitaka ishirikishwe ili kwenda kujenga hoja kuhusu maeneo haya, lakini bila shaka ingetarajiwa kwamba wazungu wangekataa hilo. Kwa hivyo wakakutana huko na wakagawa maeneo mbalimbali, na miongoni mwa maeneo ambayo yalichukuliwa katika bara la Afrika yalikuwa ni maeneo ambayo yalikuwa chini ya mamlaka ya Zanzibar. Kwa mfano maeneo ya mashariki ya Kongo ambayo yalipewa Mbelgiji yalikuwa chini ya mamlaka ya Zanzibar. Baadhi ya sehemu za itakuja kuitwa baadaye Tanganyika, ambao wakati huo ilikuwa hata haipo kwa jina hilo, zikachukuliwa na Mjerumani kupitia jina la German East Africa. Baadhi ya maeneo yake yaliyokuwepo kwa mfano katika maeneo ya Kenya, wakati huo pia ilikuwa haitwi Kenya, nayo vile vile yakachukuliwa na Mngereza kupitia jina la British East Africa. Zanzibar ikajikuta imebakishiwa visiwa viwili na huo mwambao tulikuwa tumeutaja wa upana wa maili 10 kutokea baharini kuingia ndani ya bara la Afrika. Lakini hata huo mwambao nao kama tulivyowahi kuona katika baadhi ya vipindi ukaanza kuchukuliwa kidogo kidogo. Kwa mfano katika eneo ambalo lilikuweko Somalia likachukuliwa na Wataliana, na pia eneo la kusini lililokuweko katika maeneo kwa mfano ya Sofala Msumbiji likachukuliwa na Wareno, na hatimaye Zanzibar ikabakia na mwambao wake unaoanzia katika mpaka wa Kenya na Somalia mpaka mpaka wa Tanganyika na Msumbiji. Lakini hata maeneo hayo nayo yakaanza kuchukuliwa kidogo kidogo. Kwanza Mjerumani akitumia nguvu zake za kijeshi akalazimisha kumtaka Sultan wa Zanzibar, kama tulivyosema wakati wa Said Barghash bin Said, kwamba aiuzie Ujerumani eneo la mwambao wa Tanganyika ambao wakati huo kama nilivyosema hata ilikuwa haijaitwa Tanganyika, ikiitwa Deutsche East Africa au German East Africa. Na akiwa hana hila wala ujanja wala hiari, Said Barghash akalazimika kukubali swala hilo na kwa kuahidi kwamba ingeilipa Zanzibar fedha. Kwa hivyo Zanzibar ikajikuta sasa imebakia na visiwa hivi pamoja na eneo la mwambao waitakuwa kuja kuitwa Kenya baadaye. Na hiyo nayo Uingereza ikatumia hila ilipofika mwaka 1890, kama tunavyojua sote kwamba Zanzibar ikaingia katika mkataba wa kuwa chini ya himaya ya Mwingereza, na kwa hivyo hiyo pia ikajumuisha eneo hilo la mwambao waitoko kuja kuitwa Kenya. Lakini kama hilo halitoshi, kwamba kuifanya kwamba eneo hili litakuwa chini ya himaya ya Mngereza kupitia dola ya Zanzibar ingekwenda kinyume na malengo ya baadaye ya Uingereza kama tutavyokuja kuona huko mbele. Kwa hivyo inaonekana Uingereza ilikuwa imeshajipangia mapema nini itaka kufanya. Ilipofika mwaka 1895 ikamlazimisha tena aliokuwa Sultani wa Zanzibar kwamba akubali eneo hili la mwambao wa Kenya liongozwe sio kupitia Zanzibar, pamoja na kwamba ni milki ya Zanzibar, lakini liongozwe kupitia gavana wa Kiingereza aliyekuweko Nairobi. Kwa hivyo utakuta tayari kulikuwa kunaanza kupikwa hila za kuifanya hatimaye eneo hili la mwambao wa Kenya liwe chini ya Kenya badala ya kuwa chini ya mamlaka ya Zanzibar. Kwa hivyo haya unayakuta Mohamed katika kurasa za mwanzo za kitabu akieleza Sheikh Maulid Mshangama kwamba ndiyo hali ambayo Zanzibar ilijikuta ikipokonywa mamlaka yake kidogo kidogo. Na moja ambalo yeye hakuligusia, lakini tunajua sote kwamba limerekodiwa katika maandishi mbalimbali ya kihistoria kwamba pale awali, kwa sababu Zanzibar kuwa chini ya himaya ya Mngereza ilikuwa ni kupitia mkataba wa madola mawili huru, yani Uingereza na Zanzibar, kupitia mkataba wa kimataifa, yani international treaty Uliokuwa umetiwa saini mwaka 1890. Kwa hivyo Zanzibar haikuweza kuhesabika kama ni koloni kama ilivyokuwa makoloni mengine, na kwa hivyo hata masala yake yalikuwa yanasimamiwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, kwa kuchukulia kwamba labda ilikuwa ni mahusiano baina ya nchi mbili, ambao kikawaida katika masuala ya kidiplomasia huwa yanasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini ilipofika mwaka 1923 Uingereza ikaamua kuhamishia uendeshaji wa masuala ya Zanzibar kutoka ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza kuipeleka katika ofisi ya Wizara ya Makoloni ya Kiingereza. Ndio kusema bila ya kutamka, Zanzibar sasa ilikuwa imefanywa kama koloni kama ilivyokuwa makoloni mengine yoyote. Na kwa hakika hilo lilikuwa limeshajidhihirisha mapema kwamba Uingereza ilikuwa imejichukulia mamlaka yote ya kuamua vipi Zanzibar iendeshwe, na ndio ilikuwa na hatamu za utawala ndani ya Zanzibar kushinda hata hao masultani ambao walikuwa wakiambiwa kwamba ati ndio walikuwa wakitawala Zanzibar. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyokuwa Mohamed, katika kipindi hicho, wakati Zanzibar kuanzia mwaka 1948 49 sasa unakuta kwamba Uingereza inaanza kuchukua hatua za eti kuitayarisha Zanzibar, kuiandaa kurejesha mamlaka yake na uhuru wake kupitia kwa aliyekuwa balozi mkazi wa Kiingereza Sir Vincent Glandis.
Naam, asante Ismail. Kama ambavyo umesema Ismail, ni kwamba kitabu hiki ni kina msingi wa uandishi wake hakika ni mawasiliano yaliyokuwepo baina ya maafisa wa Kiingereza waliokuwepo Zanzibar wakati huo na Wizara ya Makoloni ya Uingereza jijini London. Sasa kwa mukhtasari, ningependa pia utueleze, je, zipi zilikuwa ni hatua za kikatiba kuelekea Zanzibar kupata uhuru wake wakati huo? Tunaanza mabadiliko ya kisiasa katika safari ya Zanzibar kuelekea kuwa nchi ambayo inajitawala yenyewe.
Suala la hatua za mwanzo za maendeleo ya kikatiba linaanza katika mlango wa pili wa kitabu ambao samahani, mlango wa kwanza unaoitwa The Glandy Constitution. Na katika mlango huu ambao unaanza ukurasa wa 10 mpaka ukurasa wa 19 utaona kwamba aliyekuwa balozi mkazi huyu wa Kiingereza Sir Vincent Glandy alipendekeza kwamba Zanzibar ianze hatua za kufanya majaribio ya mfumo wa uchaguzi katika kuwapata wajumbe wa baraza la kutunga sheria, yani Legislative Council, au kama ilivyokuwa likijulikana wakati huo Majlis Tashria. Na tunajua sote kwamba kabla ya hapo katika baraza hili tangu lilipoanzishwa lilikuwa linapata wajumbe wake wanaoteuliwa, na kwa hakika ilikuwa ni balozi wa Kiingereza. Haidhuru ikitangazwa inatangazwa kama vile kwamba ni sultani aliyewateua kwa maelekezo ya balozi wa Kiingereza, lakini tunajua sote kwamba maelekezo hasa na mawasiliano yote yakifanywa baina ya ofisi ya balozi mkazi wa Kiingereza na jumuiya mbalimbali ambazo zilikuwepo Zanzibar. Kwa hivyo kufika mwaka huu 1949 Uingereza ikaona kwamba kuna haja ya kuanzisha majaribio ya mfumo wa uchaguzi. Na utaona Mohamed kwamba hichi kipindi cha mwaka 1949 kilikuwa kina mambo mawili. Kwanza utakuta ni miaka miwili tu tokea mwaka 1947 ambapo ndipo India na Pakistan zilipopewa uhuru wake. Kwa hivyo ilikuwa tayari Uingereza imeona kwamba mwelekeo katika makoloni yake ulikuwa ni wa kudai uhuru wao, na ilikuwa imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kutayarisha makoloni hayo kuweza kujitawala au kujiongoza wenyewe. Lakini la pili, kwa Zanzibar mwaka 1948 palikuwa na mgomo maarufu sana hapa, ulianzia bandarini ambapo watu walikuwa wakidai haki zao ziwe bora zaidi, lakini baadaye ukaenea katika eneo lote la visiwa, hasa katika kisiwa cha Unguja. Na hiyo pengine ilikuwa ni sehemu ya msukumo wa Uingereza kuona kwamba Zanzibar sasa ilikuwa nayo inaingia katika mkumbo wa vuguvugu la watu kutaka kujitawala wenyewe. Kwa hivyo ndipo ilipochukua hatua hizi za mwanzo. Lakini unaloliona Mohamed kwamba Tokea hapo mwanzo tayari Uingereza kupitia maafisa wake waliokuwa wakitawala hapa, hasa kupitia hawa watu waliokuwa wakishika nafasi ya balozi mkazi na wakishauriana na ofisi ya makoloni ya Uingereza, ilikuwa inaanza kupika fitna za migawanyiko kidogo kidogo. Unaona kwamba nchi ambayo ilikuwa ina mchanganyiko wa watu, mapendekezo ya awali ya balozi huyu mkaazi wa Uingereza Sir Vincent Glendy yalikuwa yakisema kwamba uchaguzi huu ufanywe ukihusisha wawakilishi wa jumuiya mbili tu, jumuiya ya Waarabu yani Arab Association na jumuiya ya Wahindi yani Indian Association. Na kufikia wakati huo, kwa sababu ilikuwa tayari India kumegawanyika baina ya India na Pakistan, na Zanzibar pia kukawa kumegawanyika jumuiya au jamii ya watu wenye asili ya Kihindi baina ya wale waliokuwa wakijitambulisha na India ambao wakijiita Indian National Association na wale waliokuwa wakijitambulisha na Pakistan yani Waislamu wakijiita Indian Muslim Association. Kwa hivyo balozi wa Kiingereza akawa anapendekeza kwamba ufanyike uchaguzi kwa jumuiya hizi mbili tu au jamii hizi mbili tu, na uwaache nje sehemu kubwa ya jamii ya Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika na Kishirazi ambao walikuwa ni takriban 80% ya wananchi wa Zanzibar. Na katika hili Mohamed, utaona kwamba hatua za mwanzo ukipitia kitabu hichi ametusaidia sana Sheikh Maulidi Mshangama ambaye ametumia nyaraka za Waingereza wenyewe zilizohifadhiwa katika jumba la Public Records Office lililokuweko London, Uingereza, kwamba mwanzoni ubishani ulikuja zaidi baina ya jamii za Wahindi na jamii za Waarabu, lakini ambao walikuja wakaerevuka na wakaamka mwanzo walikuwa ni jamii ya Kiarabu ambao kupitia gazeti la Mwongozi ilimpinga balozi wa Kiingereza huyo na kumwambia, unawezaje kuzungumzia uchaguzi ambao utawaacha nje 80% ya wananchi ambao ni Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika au Kishirazi kama ambavyo walikuwa wakijulikana, na kutoa challenge kwamba Zanzibar haikuwa koloni, ilikuwa ni mahmia, na kama ilikuwa ni mahmia ilikuwa ina raia wake, hawakuwa raia wa Kiingereza, hao wakiitwa raia wa Sultan, yani His Highness Subjects in Zanzibar, na walikuwa wakitambulika kisheria. Kwa hivyo wakawa wamejenga hoja kupitia makala za gazeti la Mwongozi kwamba kwa nini isiwe kila raia wa Zanzibar ambaye akiitwa ni raia wa Sultan kuweza kushiriki katika uchaguzi na uwashirikishe watu wachache tu ukiwaacha wengine, kwamba hili baadaye lingeleta fitna kubwa huko mbele. Utaona kwamba waliokuwa wakipinga hili na wakikubaliana na balozi wa Kiingereza walikuwa ni hawa wenye asili ya Kihindi, pengine kwa sababu ya kuona kwamba wao walikuwa wananufaika na wakihofia waliokuwa wengi kuweza kupata sauti kubwa. Lakini hilo halikufua dafu, na maafisa hawa wa kikoloni wa Kiingereza walikuwa wameendelea kulipinga hatua kwa hatua. Utaona kwamba hatimaye katika makala za gazeti la Mwongozi ambazo zimenukuliwa kwa urefu ndani ya kitabu hichi, kuliandikwa barua ambazo zilikuwa ni kali, zikiwa challenge wa Uingereza kwamba lipi walikuwa wamelikusudia Zanzibar. Lakini vile vile jingine akawa challenged au akapingwa kwa hoja huyu balozi mkazi wa Kiingereza Sir Vincent Glendy kwamba mapendekezo yake alikuwa anataka kusema kwamba wakazi wote wa Zanzibar waweze kupiga kura, na labda hili Mohamed linatupeleka kujua hii hali iliyokuwa sasa hivi kwamba inafanywa Zanzibar kama vile haina mwenyewe, kila mtu aliyekuwa hapa anaweza kupiga kura tu. Kwa hivyo na Sir Vincent Glendy alitaka kuleta hoja kwamba raia wa Kiingereza wawe ni raia wa Zanzibar au si wa Zanzibar, ikiwa wanaishi Zanzibar, na kwa maana raia wa Kiingereza ilikusudiwa ni kwamba hata raia wa nchi nyingine ambazo zilikuwa zinatawaliwa na Mngereza wanaoishi Zanzibar nao pia waweze kupiga kura Zanzibar, jambo ambalo lilipingwa vikali na wazalendo wa Zanzibar kupitia gazeti lao la Mwongozi, wakisema kwamba huko kutakuwa ni kuwapa haki watu ambao hawastahiki haki za kiraia ndani ya Zanzibar, nchi ambayo ilikuwa ina raia wake na wakitambulikana kisheria. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mzozo wa mwanzo ambao ulijitokeza Mohamed, katika hatua hizi za mwanzo, na uliendelea kupingwa kwa nguvu sana. Unaona katika kitabu hichi kwamba Miongoni mwa watu ambao walikuja wakapinga swala hili, ukiondoa Jumuiya ya Arabu yani Arab Association, na hasa kupitia makala mbalimbali za gazeti la Mwongozi ambalo halikuwa ni gazeti la Arab Association, lilikuwa ni gazeti la watu walikuwa wakijitambulisha kama ni wazalendo wa Zanzibar, walisimama kidete kulipinga hili. Lakini mtu mwingine ambaye alisimama kidete alikuwa ni mjumbe wa baraza la kutunga sheria aliyekuwa akiwakilisha Washirazi, Sheikh Amer Tajo, ambaye naye vile vile alisema kwamba hakubaliani na hoja kumfanya kila mtu apige kura Zanzibar, kwamba kura itapoanzishwa inapaswa iwahusishe watu wote ambao ni raia wa Zanzibar waliokuwa wakiitwa raia wa Sultan katika Zanzibar. Kwa hivyo hayo yalikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza katika hatua hizi za mwanzo za maendeleo ya kikatiba katika Zanzibar yalikuwa yamependekezwa na Waingereza. Na mvutano huu uliendelea kiasi ambacho mpaka Waingereza wanasema walianza kupata wasiwasi kuona kwamba jumuiya wa Shirazi ilikuwa inashirikiana na jumuiya ya Waarabu katika misimamo yao, na hili likiwashughulisha kwa sababu lilikuwa linaanza kuonesha umoja wa Zanzibari. Lakini vile vile katika kulipinga hilo, Mohamed, ndani ya ukurasa wa 22 wa kitabu hichi tunaona kwamba mmoja waliokuwa wanachama wa Arab Association ambaye alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya jumuiya ya Arabu na Arab Association aliyekuwa akiitwa Said Hamud bin Saif bin Faisal. Huyu alikuwa ni mmoja katika watu waliokuwa katika aila ya kifalme akiitwa Said Saif bin Hamud bin Faisal, na alikuwa ni mhariri na mmiliki wa gazeti la Al-Nahdha ambalo lenyewe pia lilikuwa likiongoza kupinga mapendekezo haya. Na moja hoja ambayo ilitolewa ilisema kwamba kinachoonekana ni kwamba Zanzibar ilikuwa inataka kufanywa kama Falastini au Palestina, ambayo wageni waliokuweko pale kwa jina la kuitwa kwamba walikuwa ni raia wa Kiingereza, wengi walikuwa ni jamii za Kiyahudi, walipewa haki na hatimaye wakaja wakapewa nguvu kuliko hata Wafalestina wenyewe. Kwa hivyo kupitia kurasa za gazeti la Al-Nahdha, Said Saif bin Hamud bin Faisal akawa anaandika kuwatahadharisha Wazanzibari kwamba wasikubali hoja ya kumfanya kila mtu aweze kupiga kura Zanzibar, hata kama si raia wa Zanzibar, kwa sababu inaweza kuja kuifikisha Zanzibar pale ambapo Falastini ilikuwa imefikishwa. Na bila shaka hili lilikuja likawashughulisha Waingereza, pengine kwa kuona kwamba njama zao zimeanza kugundulika, na kawa wanahaha na kuhangaika sana vipi kuzima upinzani huu ambao ulikuwa unatoka ndani ya makundi mbalimbali ya Zanzibar dhidi ya mapendekezo haya ya Uingereza. Na hili tuhitimishe, Mohamed, kwa kusema kwamba yeye mwenyewe anasema Sir Vincent Glendy kupitia maandiko yake mbalimbali alikuwa akiyapeleka London katika ofisi ya makoloni kwamba jumuiya wa Afrika, yani African Association, ambayo zaidi ilihusisha watu wa bara waliokuwa ni wahamiaji Zanzibar, inaonekana haikujishughulisha na chochote, kwa sababu kwa wale walikuwa wakiona mambo haya hawayahusu mpaka katika kipindi hichi cha miaka ya 1949, labda kwa kujiona kwamba wao hawakuwa raia wa Zanzibar katika kipindi hichi. Kwa hivyo akasema wao hawakuwa wamejishughulisha, na kwa hivyo ilikawaachia nguvu jumuiya wa Shirazi na jumuiya ya Arabu kuwa na sauti kubwa katika kupinga mapendekezo haya ya Waingereza. Kwa hivyo tunachokiona, Mohamed, katika hili ni kwamba Uingereza ilikuwa tayari inataka kuifanya Zanzibar kama vile haina mwenyewe, kila mtu aweze kushiriki hapa kuamua hatima ya baadaye ya Zanzibar, jambo ambalo Wazanzibari wakati huo walilishtukia na wakalipinga kwa nguvu zao zote. Na tumalizie sehemu hii kwa kusema kwamba hilo lilikuja likamvunja moyo na kumkatisha tamaa huyu Sir Vincent Glendy kwamba mapendekezo yake hakukubalika, na hatimaye mpaka anamaliza muda wake na kuondoshwa Zanzibar, uchaguzi ukashindikana kufanyika kwa sababu ya hoja hizi za nguvu ambazo zilikuwa zimetolewa na jumuiya ya Waarabu, jumuiya ya Shirazi na magazeti haya kama Mwongozi na Al-Nahdha ambayo ilikuwa yakipinga mapendekezo hayo.
Je, sasa Ismail, hapa ni hatua gani ambazo zilifuatia baada ya huu mkwamo ambao ulitokana na mapendekezo ya Sir Vincent Glendy kukwama? Kipi ambacho kilikuja kujiri baada ya hapa?
Mohamed, hatua iliyofuata ilikuwa ni kwamba huyu Sir Vincent Glendy aliondoka Zanzibar Mwezi Septemba mwaka 1951, na nafasi yake akateuliwa Sir John Rankin ambaye alifanya mkutano na ofisi ya makoloni ya Kiingereza tarehe 23 Novemba mwaka 1951. Na Sheikh Maulid Mshangama Haji kupitia kitabu hichi anatupitisha hatua kwa hatua yepi yalikuwa yanajadiliwa kwa siri baina ya wao Waingereza kuhusu hatima ya Zanzibar na mustakbali wake baada ya Waingereza kuondoka katika visiwa hivi. Na kwa kutambua kwamba yale mapendekezo yake ambayo walikuwa wameyatoa kupitia Sir Vincent Glendies yalikuwa yamekataliwa, kwa hivyo sasa Sir John Rankin akatakiwa afanye mapendekezo mapya juu ya hatua gani Zanzibar izichukue. Na huyu Sir John Rankin sasa yeye akapinga kabisa suala la kufanyika uchaguzi kama ambavyo ilikuwa imependekezwa na Sir Vincent Glendy, hata kama uchaguzi wenyewe ulipaswa kuhusisha jumuiya mbili tu. Yeye akapendekeza kwamba hatua za kuendelea kuwa na uwakilishi kupitia jumuiya za kikabila uendelee, na kwamba wawakilishi hao waendelee kuteuliwa na balozi mkazi wa Kiingereza hapa Zanzibar, pengine kwa kushauriana na jumuiya hizo. Lakini kama hilo halitoshi, Sir John Rankin akasema kama kunahitajika kufanya majaribio ya uchaguzi, basi ufanyike kupitia kuchagua serikali za mitaa, yani zile halmashauri za miji ambazo zilikuwa zinaongoza mambo madogo madogo mitaani, kuliko katika baraza la kutunga sheria la Zanzibar, yani Legislative Council. Na alipokuja hapa gazeti la Al-Nahdha likamkaribisha, na katika makala yake iliyokuwa imeandika likamkumbusha baadhi ya nukta muhimu katika Zanzibar. Moja ikiwa kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi ya Kiarabu na kwamba mapendekezo ya kutaka Zanzibar iwe huru yanapaswa yazingatiwe, na kwamba Zanzibar huru inapaswa kuwa na mahusiano ya kirafiki na nchi za Ulaya, lakini sio kuwekwa chini ya mahamia kama ilivyokuwa wakati huo, na wala wazungu wasiwe mabwana wa Zanzibar. Lakini kama hilo halitoshi, pia alipendekeza kwamba lile eneo la mwambao wa Kenya ambalo lilikuwa linaendeshwa kupitia gavana aliyekuwa Nairobi, walitaka kodi ambayo Zanzibar ilikuwa inalipwa iongezwe kutoka fedha ambayo ilikuwa ikilipwa wakati huo kufikia paundi 10,000. Na mwisho akatetea vile vile haki ya uhuru wa magazeti katika Zanzibar. Wakataka vile vile kwamba nafasi muhimu zitengwe kwa ajili ya vijana wa Kiarabu na kwamba ni Wazanzibari tu wanaopaswa kushiriki katika uchaguzi. Sasa utaona Mohamed, hapa kidogo ni katika mambo ambayo yalikuja yakaanza kuleta vurugu, kwa sababu unaona misimamo mikali kama hii ya baadhi ya jamaa wenye asili ya Kiarabu ilianza kuleta hisia kwamba walitaka kujiimarisha wao zaidi. Kwa mfano kupitia gazeti hili la Al-Nahdha, unaona hapo katika mambo ambayo walimwandikia Sir John Rankin kupitia tahariri yao, wanamwambia kwamba Zanzibar ni Arab state, yani ni nchi ya Kiarabu, na kwamba nafasi katika serikali zinapaswa zitengwe kwa ajili ya vijana wa Kiarabu. Lakini hatua hizi zilikuja zikapingwa na watu waliokuwa na mwamko. Na moja katika mambo ambayo yalifanyika katika kipindi hichi, inatajwa katika kurasa za kitabu hichi, ilikuwa ni kuteuliwa kwa watu watatu kuingia katika baraza la kutunga sheria la Zanzibar. Hawa walikuwa ni Sheikh Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa ni mmoja katika wahariri wa lile gazeti la Mwongozi ambalo lilikuwa likipigania kwamba Wazanzibari watambuane kwa utaifa wao na wawache kuendekeza utambulisho wa kikabila. Na mwingine ambaye aliteuliwa alikuwa ni Sheikh Rashid Hamadi ambaye akiwakilisha jamii ya Kishirazi kutoka Pemba, na wa mwisho alikuwa bwana akiitwa VS Patel ambaye alikuwa ni miongoni mwa jamii ya Kihindu hapa Zanzibar kuingia katika baraza hilo. Sasa kuingia kwa Sheikh Ali Muhsin katika baraza la kutunga sheria kulileta sauti zenye mwamko wa kisiasa tayari, na yeye lakini pia mtu kama Sheikh Rashid Hamad walisimama kidete kupinga majaribio ya kutaka kuingiza ukabila katika Zanzibar na kutetea hoja ya utaifa wa Zanzibar, yani Zanzibar nationalism, kupitia utambulisho wa raia ambao mpaka wakati ule walikuwa wakiitwa ni raia wa Sultan, kwamba bila kujali asili zao wote wanapaswa kuwa na haki sawa sawa katika Zanzibar, na hatua zozote za kuipeleka Zanzibar katika kujitawala zinapaswa zishirikishe jamii zote. Na Sheikh Ali Muhsin alifika kunukuliwa akizungumzia national unity, yani umoja wa kitaifa katika Zanzibar kama ndio njia pekee ya kuwaunganisha watu wote ili kuchukua uhuru kwa pamoja. Na katika kurasa hizi Sheikh Maulid Mshangama ananukuu baadhi ya taarifa hizi za Waingereza ambazo utaona kwamba walikuwa wanamzungumza kwa hofu Sheikh Ali Muhsin. Moja katika nyaraka hizo ambazo zinanukuliwa katika kitabu hichi ni waraka ambao ulipelekwa katika mwezi wa Septemba mwaka huo wa 1951 katika ofisi ya makoloni ya Kiingereza uliokuwa umeandikwa na yeye Sir John Rankin, na katika waraka huo anamzungumza Sheikh Ali Muhsin, na naomba kidogo tuyanukuu maneno yake akisema, "He is one of the most intelligent Arabs we have. I regard him as potentially one of the most dangerous. I always suspect that at heart he is anti-government, anti-British and anti-European. His newspaper, Mwongozi, is always on the lookout for something on which to criticize the protecting power and Europeans. He is one of the leaders in demand here for constitutional advance, and especially at the moment for the holding of the elections. One of the things that he urges is common role, and my information is that he does so because he is angling for African support. This may be due to the fact that he does not carry a great deal of weight with the Arabs themselves." Utaona anamzungumza Sheikh Ali Muhsin kwamba ni mtu mmoja aliyokuwa ana akili na mwerevu mno kuliko wengi waliokuwa huko Zanzibar, lakini pia anamtaja kama ni mtu hatari kwa sababu anasema kwamba anaonekana yuko dhidi ya Uingereza na dhidi ya wazungu kwa jumla katika mipango yao ya kuitawala Zanzibar. Lakini vile vile anamtaja kwamba kupitia gazeti lake la Mwongozi amekuwa akitetea kwamba Zanzibar inapaswa ipige hatua za kikatiba kuelekea kujitawala na kwamba kufanyike uchaguzi, na vile vile wanamtaja kwamba yeye anatetea kufanyike uchaguzi wa common role, yaani sio uchaguzi wa kikabila isipokuwa ni uchaguzi wa mtu mmoja kura moja. Na katika hilo wanatia dhana zao kwamba inaonekana Sheikh Ali Muhsin anafanya haya akiamini kwamba ataungwa mkono na Waafrika wa Zanzibar kwa sababu alikuwa hana nguvu na sauti ya hivyo na hakubaliki kiasi hicho miongoni mwa Waarabu wa Zanzibar. Hivyo ndivyo wanavyozungumza Sheikh Ali Muhsin ndani ya kurasa hizi. Lakini hoja hapa Mohamed ni kwamba unaona kwamba Sheikh Ali Muhsin alianza kuwa na mwamko mapema wa kiuzalendo na kijananchi na akikataa misingi ya ukabila katika hatua za kuelekea Zanzibar kuwa huru. Hilo moja. Jengine ambalo nafikiri ni muhimu kulitaja Mohamed ni kwamba katika mwaka huo huo 1951 inaonekana sasa African Association nayo ilianza kupata mwamko wa kisiasa na ikaanza kutoka nje ya Zanzibar kujenga mahusiano, na inatajwa hapa katika moja ya nyaraka za Kiingereza ambazo Sheikh Maulid Mshangama anatutajia kwamba katika mwaka huo huo 1951 viongozi wa African Association wakiongozwa na Mtoro Rehani Kingo walifanya safari kwenda Kenya na wakakutana na Kenya African Union ambayo ilikuwa ikiongozwa na Jomo Kenyatta, na yeye Jomo Kenyatta akawaambia kwamba alikuwa na safari ya kwenda Paris, Ufaransa, kwa ajili ya kuonana na ujumbe wa Umoja Mataifa, na kwamba alikuwa tayari kuchukua barua au waraka wowote kutoka kwa Waafrika wa Zanzibar kuhusu hatima yao ndani ya Zanzibar, ikibidi kuwafikishia ujumbe huo wa Umoja Mataifa ambao angekutana nao. Na la mwisho ambalo ningependa kulisema katika kifungu hichi Mohamed ni kwamba inaonekana kwamba hatimaye busara ilianza kuja kutawala, na huyu Sir John Rankin akapeleka waraka mrefu katika mwezi Disemba mwaka 1952 London, akipendekeza mambo kadhaa, miongoni mwao ni kwamba kuanzia sasa tamko la kuitaja Zanzibar kama ni nchi ya Kiarabu, yani Arab State, liondolewe ili kuondosha uwezekano wa kuja kuleta chuki za kikabila katika Zanzibar, na kwamba vile vile akipinga kwamba kusifanyike uchaguzi na badala yake kuendelee kuwa na uwakilishi kupitia makabila, isipokuwa akapendekeza kwamba uwakilishi uongezwe, na kwa hivyo akapendekeza kwamba kuwe na uwakilishi wa Waarabu wanne, wa Afrika wanne, Wahindi watatu na mzungu mmoja. Na mapendekezo haya yakapelekwa huko Uingereza, lakini haya yalikuja yakapingwa vikali Zanzibar na jumuiya ya Waarabu, yani Arab Association, na vile vile yalikuja vile vile yakapingwa na jumuiya ya Washirazi. Lakini vile vile gazeti la Mwongozi nalo vile vile likawa limeshika kasi na kupinga mapendekezo haya, akisema kwamba ni sumu ambayo inapelekea kuendeleza ukabila Zanzibar badala ya kujenga misingi ya kizalendo ambayo itaweka pamoja Wazanzibari wote. Kwa hivyo utakuta Mohamed, na hii kuna picha nyingi sana zikionyesha Wazanzibari wakishika maberamu au mabango wakiyapinga mapendekezo ya Rankin, wakisema kwamba haya hayaipeleki mbele Zanzibar bali yanairejesha nyuma. Na moja ambalo lilifanyika lilikuwa ni kwamba gazeti la Al-Nahdha na Al-Falak liliendelea upinzani wao, na hili gazeti la Al-Falak lilikuwa ni gazeti la Arab Association na Jumuiya ya Arabu. Kwa hivyo kutokana na makala zao kali kali walizokuwa wakiandika kupinga mipango hii ya Waingereza na wakitoa mifano kutoka nchi nyingine, hatimaye takriban halmashauri nzima ya Jumuiya ya Waarabu walikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uchochezi, yani sedition, kutokana na kupinga mapendekezo haya ya Waingereza. Na miongoni mwa waliokuwa wameshtakiwa alikuwa ni rais mwenyewe wa Jumuiya ya Waarabu Sheikh Abdallah Suleiman Al-Harthi, lakini vile vile watu maarufu kama Said Saif bin Hamud bin Faisal, Sheikh Ali Muhsin Barwani, na vile vile mtu kama Sheikh Sultan Khamis Al-Mughairi. Lakini huyu yeye alikuja akawaomba radhi wa Uingereza, na kwa hivyo yeye mashtaka yakaondolewa dhidi yake. Kesi hii ni maarufu katika siasa za Zanzibar kwa sababu ilikuja ikaamsha hisia za ujananchi katika Zanzibar na kuonesha upinzani wa wazi wazi dhidi ya Uingereza. Na mwanzoni walitiwa hatiani wote na wakatakiwa kulipa fine, wakakata rufaa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar ambayo nayo ilikataa rufaa hiyo na wakatakiwa waendelee kulipa fine, lakini hatimaye wakakata rufaa katika Mahakama ya Rufaa ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ikijumuisha nchi zote zilizokuwa zikitawaliwa na Mngereza katika eneo hili la Afrika Mashariki, na huko mashtaka yakafutwa au appeal, rufaa ikakubaliwa kwa eneo moja tu, kwamba mshtakiwa mmoja Said Saif bin Hamud bin Faisal, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya ukoo wa kifalme, taratibu zilikuwa zimekiukwa katika kumkamata, kwa sababu ilitakikana lazima kwanza kutoa taarifa kwa sultani wa Zanzibar. Kwa hivyo hilo likaanguka, lakini mengine yote yakakubaliwa, na kwa hivyo rufaa ile vile vile katika maeneo mengine ikakataliwa. Lakini kesi hii ikazua, kama nilivyosema, hamasa na kuongeza ari ya watu kuwapinga Waingereza dhidi ya njama zao za kuendeleza uwakilishi wa kikabila katika Zanzibar, huku watu wakiendelea kudai ufanyike uchaguzi kwa misingi ya mtu mmoja kura moja, common roll election, kwa kuzingatia uraia wa Zanzibar na sio kila mkazi kupewa haki katika Zanzibar. Hiyo ndio hatua ya pili ya Sir John Rankin ambayo alikuja mapendekezo yake yakakataliwa katika Zanzibar.
Yaonekana Ismail kwamba badala ya Sir John Rankin kuuzima moto ambao ulikuwa umeshawaka, matokeo yake ni kwamba kama aliutilia mafuta, aliongeza petroli kwenye moto huu na ukazidi kuvoromboka ukawa ni mkubwa zaidi. Je, kipi ambacho kilijiri baada ya yeye kutoa mapendekezo yake?
Kama tulivyosema Mohamed, kwamba mapendekezo haya ya Sir John Rankin yalipingwa vikali Zanzibar na hayakuweza kutekelezwa, na kwa hakika Jumuiya ya Arabu, yani Arab Association, iliamua kuwaondosha wajumbe wake katika baraza la kutunga sheria LegCo, ikiligomea kwa hoja kwamba sasa imefika pahala uwakilishi wa kikabila ufikishe mwisho na kufanyike uchaguzi wa mtu mmoja kura moja utakaohusisha Wazanzibari wote bila kujali kabila zao, mradi tu ni raia wa Zanzibar waweze kupiga kura. Na hili liliwatikisa Waingereza na bila shaka lilileta vuguvugu la aina yake ndani ya Zanzibar. Kwa hivyo bahati nzuri ni kwamba huyu Sir John Rankin akaondolewa kutoka katika nafasi yake ya balozi wa Kiingereza hapa Zanzibar, na nafasi yake akachaguliwa mtu ambaye aliletwa kutoka Nairobi katika maofisa ya Kiingereza akiitwa Sir Henry Porter, na akaletwa kuja kuwa balozi wa Kiingereza. Alipokuja huyu yeye vile vile akanafanya mawasiliano na ofisi ya makoloni ya Kiingereza, lakini hatimaye Uingereza ikaamua kumleta aliyekuwa mkuu wa idara ya Afrika Mashariki ndani ya ofisi ya makoloni ya Kiingereza London, akiitwa Bwana Mattison, kuja hapa ili kuja kuonana na makundi mbalimbali na kusikiliza maoni yao. Na kila kundi lilipeleka mapendekezo yake, African Association ikiunga mkono uendelezwaji wa uwakilishi wa makabila, lakini Arab Association, Indian Association, Indian Muslim Association na Shiraz Association, hawa wao wakataka kwamba ufanyike uchaguzi badala ya uwakilishi wa kikabila. Lakini jambo moja ambalo tunapaswa kulitaja ni kwamba alipokuja huyu Bwana Mattison kwa mara ya mwanzo, kukajitokeza kikundi ambacho kilijiita kwamba ni Subjects of His Highness the Sultan, ambacho kikundi hichi kilijiita ni raia wa Sultani wa Zanzibar, ambacho ndicho kilikuja kuwa msingi wa kuanzishwa kwa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP. Hichi kikundi kilijumuisha wazee wengi wa Kishirazi ambao walikuwa wamesema wamechoshwa kuona Zanzibar inaendelea kuwakilishwa na jumuiya mbalimbali za kikabila na hakuna jumuiya ambayo inawakilisha Wazanzibari wote bila kujali kabila zao. Kwa hivyo hawa wakawa wamejitokeza na kiongozi wao akiitwa Haji Hussein akapeleka barua kwa huyu Mr. Mattison akitaka Uingereza ichukue hatua ya kupiga marufuku uwakilishi wa kikabila na badala yake Wazanzibari wapewe nafasi ya kupiga kura na kuchagua wawakilishi wao kama zilivyokuwa nchi nyingine bila kujali asili zao. Kwa hivyo hilo pia lilikuwa ni moja katika mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza kipindi hichi. Sasa baada ya shinikizo kuwa kubwa, hatimaye Sir Henry Porter akataka ofisi ya makoloni kupendekeza kuleta mshauri wa mambo ya kikatiba ili kuja kupendekeza hatua za kufanya kukabiliana na hali hii iliyokuwepo Zanzibar. Ndicho sababu au ndio sababu ya kuletwa mtu aliyekuwa akiitwa Sir Walter Coutts ambaye alikuja hapa katika mwaka 1956 mwezi Januari na akafanya mapendekezo. Na kufupisha maelezo Mohamed kwa sababu ya muda, huyu Sir Walter Coutts ndiye alikuja akapendekeza kwamba Zanzibar ifanye uchaguzi wa mtu mmoja kura moja kama alivyokuwa madai ya makundi mengi hapa Zanzibar, na uchaguzi huu ufanyike kwa majimbo 6 miongoni mwa wajumbe 12 wa Majlis Tashrii au Legislative Council au Legco au kwa Kiswahili Baraza la Kutunga Sheria. Kwa hivyo wajumbe wake 12, 6 wachaguliwe na 6 waendelee kuteuliwa na balozi mkazi wa Kiingereza, ikiwa ni hatua ya mwanzo ya kuitayarisha Zanzibar kufanya majaribio ya uchaguzi. Na huo ndo ukawa mwanzo wa uchaguzi, na uchaguzi ukafanyika mwaka 1957 mwezi Februari, ambapo Sheikh Maulid Mshangama ndani ya kitabu hichi anatupitisha hatua kwa hatua na kutuonesha kwamba katika uchaguzi ule chama kile cha Zanzibar Nationalist Party ambacho kilitokana na lile kundi la kina Sheikh Haji Hussein kikawa kimejizatiti na kikawataka baadhi ya watu wenye asili ya Kiarabu kuweza kujiunga nao ili kuweza kuleta kweli sura ya utaifa wa Zanzibar, kisionekane kama kilikuwa ni kikundi cha Washirazi tu kama ambavyo walikuwa wao mwanzoni. Na anawataja hapa katika waasisi wa kikundi hichi katika ukurasa wa 44 kwamba alikuwemo huyo Haji Hussein, lakini vile vile alikuwemo Maalim Zaidi ambaye ndiye alikuwa ndio kiongozi wao, Waziri Maalim Miradi Shaalab, Maalim Maksud, Ramadhani Madafu, Mwandoa Khamis, Vuai Kiteweo na watu wengine, na Mwarabu mmoja tu ambaye alikuwa akiitwa kwa jina la Abdallah Muhammad Al-Kindi, kwamba hao walikuwa ndio waasisi wake. Lakini baada ya kuwaomba waliokuwa viongozi wa gazeti la Mwongozi na watu maarufu katika jamii ya Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, kwa hivyo watu kama Sheikh Ali Muhsin Barwani, Sheikh Amur Zahor, Sheikh Badar Muhammad, Sheikh Ali Ahmed Riyami na Bwana Ahmed Seif Kharusi. Hawa wakaungana na chama hicho na kukipa nguvu. Kwa hivyo haya yakawa ni maandalizi kuelekea katika uchaguzi. Lakini wakati huo huo nako inatajwa kwamba Uingereza ikawa imezisukuma jumuiya mbili, African Association na Shirazi Association, ziweze kuungana na kuunda chama cha Afro Shirazi Party ili kiweze kukabiliana na chama cha ZNP katika uchaguzi huo. Lakini Sheikh Maulid Mshangama anatuonesha kupitia nyaraka za Uingereza ambazo amezinukuu humu kwamba hali haikuwa rahisi katika kufanya umoja huo, kwa sababu kwanza Washirazi wa Pemba waligoma kutoa ushirikiano wa moja kwa moja, na matokeo yake mpaka katika uchaguzi huu wa mwanzo wao walisimama kama ni wagombea binafsi wakisema kwamba jumuiya inayowadhamini ni jumuiya ya Washirazi na sio muungano wa Afro Shirazi kama ilivyokuwa kwa Unguja. Lakini anasema matokeo ya uchaguzi huu wa mwaka 57 ulikuwa ni pigo kwa chama cha ZNP kwa sababu hakikuambulia kiti hata kimoja. Lakini Afro Shirazi ikawa imepata viti vitatu vyote vya Unguja na viti viwili vya Pemba vikawa vimeshinda au wameshinda hawa wajumbe wawili waliokuwa wameungwa mkono na jumuiya ya Shirazi ambao walikuwa ni Sheikh Mohamed Shamte Hamad na Sheikh Ali Sharif Musa. Na kwa upande wa Unguja alishinda Sheikh Abeid Amani Karume katika jimbo la Ng'ambu, akashinda Sheikh Daudi Mahamud katika jimbo la Kaskazini Unguja na Sheikh Amir Tajo katika jimbo la Kusini Unguja. Jimbo la sita ambalo lilikuwa ni eneo la Mji Mkongwe kilishinda chama cha Muslim Association. Lakini Sheikh Maulid Mshangama anatuonesha kwamba kinyume na ilivyojaribu kuoneshwa kwamba uchaguzi huu labda ulikuwa umeonesha nguvu kubwa za chama cha ASP, anasema ukenda katika matokeo ya uchaguzi utaona kwamba ASP ilipata asilimia 36 ya kura na ZNP pamoja na kwamba haikupata kiti ilipata asilimia 31 ya kura na wale wagombea huru walikuwa wamepata asilimia 33 ya kura. Kwa hivyo akasema inakuonesha kwamba hakukuwa na chama ambacho kwenye kura kilikuwa na wingi wa kura kama ambavyo ilikuwa imeelezwa. Kwa hivyo hizo ndio hatua ambazo ilipitia. Lakini baada ya hapo sasa kukaanza mizozo. ASP baadaye ilikuja ikapata nguvu wale wajumbe wawili wa Shirazi Association walipoamua kutoka Pemba, walipoamua kujiunga nao, na kwa hivyo sasa ikawa rasmi ina wajumbe watano katika baraza la kutunga sheria miongoni mwa wale wajumbe wa kuchaguliwa. Lakini sasa ASP ambayo mwanzoni ilikuwa ikipinga hatua za uhuru kupatikana Zanzibar kwa haraka, ikawa inataka ikabidhiwe mfumo wa kuiongoza Zanzibar, kuanzishwe nafasi za mawaziri, kwa sababu wakijiona wao kwamba walikuwa wameshinda. Lakini Waingereza wakasema hilo lilikuwa bado Zanzibar haijawa tayari, na kwa hivyo bado palihitajika hatua nyingine za kupatikana kuelekea katika Zanzibar huru. Kipindi hicho ZNP ambayo haikuwa na mjumbe hata mmoja wa kuchaguliwa katika baraza la kutunga sheria ikawa imeongeza kasi ya kujiimarisha na ikaanzisha jumuiya ya vijana, yani Youth on Union, na ikawa imefanya kazi kubwa sana ya kujijenga hasa katika maeneo ya mashamba ya Unguja na Pemba. Lakini vile vile hapo katikati sasa lile kundi la Washirazi likaendelea kuwa ni mwiba katika chama cha Afro Shirazi. Kwanza ukaanza ugomvi baada ya Sheikh Amir Tajo kwenda kuzungumza na Karim Jijiwanji ambaye alikuwa ni mmoja katika mabepari wenye asili ya Kibohora hapa Zanzibar, kuiombea msaada jumuiya ya Young African Social Union YASU ambayo ilikuwa ina makao makuu yake Miembeni, ili waweze kujenga ofisi yao. Jambo hili lilimkera mzee Karume kwa sababu alikuwa akiona YASU kwamba alikuwa ni dhidi yake. Hawa walikuwa ni wasomi wakiongozwa na Othman Sharif Musa. Kwa hivyo wakamfukuza Sheikh Amir Tajo katika chama, na kama vile haikutosha kumfukuza, ikawa pia anafanyiwa inda na inadi kwamba yeye alikuwa ameonekana kwamba ni kibaraka na ameshindwa kuheshimu nidhamu ya chama. Hili likawakera Washirazi wengine. Kwa hivyo na Sheikh Mohamed Shamte na Sheikh Ali Sharif Musa kutoka Pemba nao wakatoka, na kwa pamoja hao wakaanzisha chama cha Zanzibar and Pemba People's Party, na kumeguka kwa Afro Shirazi kukaja kukaiathiri pakubwa sana ASP katika chaguzi zinazofuata. Lakini kwa upande mwingine ZNP pamoja na kwamba haikuwemo katika baraza la kutunga sheria, ikawa imeendeleza harakati za kudai uhuru wa Zanzibar, na mwaka 1958 Sheikh Ali Muhsin akawa amealikwa katika sherehe za mwaka wa kwanza wa uhuru wa Ghana, Accra, na aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah, Na huko yeye na wenzake kutoka Afrika Mashariki wakiwemo Julius Nyerere, kina Tom Mboya, kina Francis Hamisi, wakakubaliana kwamba wataporudi Afrika Mashariki basi kuanzishwe vuguvugu la pamoja la vyama vya ukombozi katika nchi hizi, ikiwa ni kuiandaa eneo hili na mkutano ambao Kwame Nkrumah alikusudia kuitisha, mkutano wa Waafrika wote katika kupigania uhuru wa Afrika ambao ungekuja kuitwa kwa jina la All African People's Conference. Sasa ilipofika hapa, PAFMECA ikaundwa, yaani ni jumuiya ya vyama vya ukombozi wa Afrika Mashariki na Kati, na jumuiya hii ikadhamiria kuvipatanisha vyama vya siasa vya Zanzibar ili viungane kudai uhuru, jambo ambalo lilikuwa linaonekana kwamba ni pigo kwa Waingereza. Na ndani ya kurasa hizi Sheikh Maulid Mshangama anatuonesha kiasi gani Waingereza walikuwa wakielezea katika taarifa zao kwamba hatua ya Afro Shirazi Party na Zanzibar Nationalist Party kushirikiana kudai uhuru wa Zanzibar itakuwa ni pigo kwa Uingereza, na kwa sababu Afro Shirazi sasa itabidi iache misimamo yake na ishawishike na misimamo ya kudai uhuru ambayo ilikuwa ni shinikizo la hii PAFMECA. Kwa hivyo hii ilikuwa ni hatua nyingine ambayo Mohamed ilipitia katika kipindi hichi, lakini vuguvugu lilikuwa limeshika kasi sasa, Wazanzibari wakidai kupewa uhuru katika mwaka 1960, Waingereza wakikataa, akaamua kuletwa kamishna mwingine ambaye alikuwa ni Sir Hilary Blood kuja kupendekeza hatua za Zanzibar kupitia kuelekea katika uhuru. Na huyu alipokuja yeye akazua mtafaruku mkubwa sana, kwa sababu katika mapendekezo yake baada ya kuonana na jumuiya na vyama mbalimbali hapa, akasema lengo la siasa ya Uingereza si kuifikisha Zanzibar katika uhuru, lakini ni kuipa madaraka ya kujitawala mambo ya ndani, na kwamba hatima ya Zanzibar inapaswa kuwa chini ya himaya ya shirikisho la Afrika Mashariki au kuunganishwa na mojawapo ya nchi za Afrika Mashariki na hasa Tanganyika. Sasa jambo hili lilikuja likawaudhi sana Wazanzibari wazalendo, hasa kwa sababu huko nyuma tayari Uingereza kupitia ripoti ya yule John Rankin na alishasema vile vile kwamba hatima ya Zanzibar inapaswa kupitia kuunganishwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki na haipaswi kuachwa kuwa nchi huru peke yake. Jambo hili lilikuja likaleta hamasa kubwa sana kiasi kwamba chama cha Zanzibar Nationalist Party kupitia mkutano wake wa hadhara kikaamua kuichoma moto ripoti hii ya Sir Hilary Blood, kikisema kwamba ni ripoti ambayo ikiachiwa kama ilivyokuwa jina la mwenyewe Sir Hilary Blood itapelekea bloodletting, yani kumwaga damu katika Zanzibar. Kwa hivyo hiyo ikapelekea mtifuano mkubwa ndani ya Zanzibar. Upande wa Afro Shirazi wao wakaiunga mkono ripoti hii, na hiyo ikapelekea hasama. Na vile vile ile hatua ya kuzaliwa kwa chama cha ZPPP ikaidhoofisha ZPP, ASP, na hatimaye sasa ikaonekana kwamba hata jitihada za kuwaleta pamoja Wazanzibari kupitia juhudi za PAFMECA zikafikia mwisho, ASP ilipoamua kwenda njia yake na ZNP ikaamua kwenda njia yake. Kwa hivyo sasa mambo yakawa yamechafuka ndani ya Zanzibar, na pengine lile ambalo Waingereza walikuwa wakilitaka la kuona kwamba Wazanzibari hawawi kitu kimoja, wakawa wamefanikiwa kwa kiasi fulani.
Kwa mujibu wa usimulizi huu wa Bwana Mshangama ni kwamba mabalozi wakaazi wa Uingereza mmoja baada ya mwingine wanapishana mlangoni, huyu anatoka, huyu anaingia, na kila mmoja anaikuta hali kama ilivyo na pengine anaiacha ikiwa ni mbaya zaidi. Na hatimaye sasa anaingia Sir Henry Potter anaingia katika siasa Zanzibar, anaingia katika eneo hili la maendeleo ya kikatiba na kisiasa kuelekea uhuru wa Zanzibar. Ipi ilikuwa nafasi yake na kipi alikifanya?
Mohamed, hatua iliyofuata baada ya hapo, pamoja na kupingwa kwa mapendekezo ya Sir Hilary Blood na athari zake kwa Zanzibar ambazo zilikwisha kuonekana katika mapendekezo yake, lakini mapendekezo yale yalikubaliwa na Uingereza na ndiyo yaliyotumika kufanya uchaguzi mwaka 1961. Uchaguzi wa kwanza ulifanyika Januari mwaka 1961 na kama tunavyojua sote, uchaguzi ule ulipelekea kugawanyika kambi mbili, kwa sababu ASP ilikuwa imepata viti 10, ZNP ikawa imepata viti 9 na ZPP ikawa imepata viti 3. Lakini hatimaye hawa wajumbe watatu wa ZPPP wakagawanyika, mmoja akaenda akajiunga na ASP, kwa hivyo 10 na yule mmoja ikawa 11, na wawili wakajiunga na ZNP, Kwa hivyo wawili na 9 ikawa 11, ikawa hakuna upande ambao una majority au una wingi wa viti kuweza kuunda serikali peke yake. Pakaamuliwa iundwe serikali ya mshikizo, yani caretaker government, ikihusisha mawaziri kutoka pande zote mbili, na aliyekuwa akiitwa Chief Secretary wa Kiingereza akatakiwa ndio awe acting chief minister, yani kaimu waziri kiongozi, kupisha uchaguzi wengine baada ya miezi 6. Sasa kipindi hichi utaona kwanza kwamba ZNP ilikuwa imetoka katika uchaguzi wa mwaka 57 ikiwa imeshindwa kupata hata kiti kimoja, lakini ikaweza kujiimarisha kufikia katika uchaguzi huu wa mwaka wa 1961 mwezi wa Januari ikaweza kupata takriban viti 9 dhidi ya viti 10 vya ASP. Kwa hivyo takriban nusu kwa nusu. Hilo likapelekea Afro-Shirazi kupata mshtuko, lakini vile vile wakagundua kwamba kupasuka kwake na kukizaa chama cha ZPPP kulikigharimu nguvu zake katika uchaguzi, kwa sababu pengine watu wa ZPP wangebakia ndani ya ASP ingeliweza kupata viti vya kutosha kuweza kuunda serikali peke yake. Kwa hivyo hili liliongeza tensions, yani hali ya fadhaa na hofu na kila mmoja kutaka kushinda katika uchaguzi. Kwa hivyo kampeni za kuelekea Juni 61 zikawa ni kali zaidi, na vile vile kukawa kunafanyika njama za kuzuia kila mmoja asiweze kushinda, na matokeo yake ikawa ni vurugu ambazo Sheikh Maulid Mshangama anazitaja humu za mwezi Juni 61 katika uchaguzi huu wa tatu ambao ulipelekea Wazanzibari 67 kuweza kuuawa. Anatupitisha kwa ufupi Sheikh Maulid Mshangama kwamba katika kipindi hichi watu kadhaa walikamatwa, takriban watu 1400, lakini anasema palifanyika kama vile mbinu kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja ambaye atatiwa hatiani, na hilo linaonyesha kiasi gani Waingereza waliokuwa wameamua kupandikiza chuki kwa watu kuonekana kwamba wangeweza kuuawa namna walivyouawa bila hatua zozote kuweza kuchukuliwa. Lakini pamoja na hayo, ikawa ndio serikali ya mshikizo imeundwa, na baada ya uchaguzi wa Juni sasa ZNP ikawa imepata viti 10, ASP imepata viti 10 na ZPP ikawa imepata viti 3. Lakini kwa sababu sasa ZNP na ZPP walishaunda muungano wa kimaslahi, yani strategic, au muungano wa kimkakati, yani strategic coalition. Kwa hivyo wao wakaunganisha nguvu na wakiwa na viti 13, wao sasa ndio waliounda serikali ya madaraka, yani responsible government katika hatua hii. Hilo halikuzuia mivutano baina ya kambi mbili za kisiasa, Zanzibar na Uingereza ikawa katikati. Na hapa moja ambalo tunaliona wazi wazi katika kurasa za kitabu hichi Mohamed, ni kuanza Uingereza kujionesha kupitia mawasiliano yaliyokuwa yakifanyika baina ya ofisi ya balozi mkazi wa Kiingereza hapa Zanzibar na ofisi ya makoloni iliyokuwa London Uingereza, kwamba ni maslahi ya Uingereza kuona kwamba Zanzibar haipewi uhuru mapema na kwamba uhuru wake unapaswa kucheleweshwa uwe siku chache kabla au siku chache baada ya Kenya kupewa uhuru, lakini kwa vyovyote Zanzibar haipaswi kupewa uhuru wake mapema. Kwa hivyo Uingereza ikaja na hoja sasa kwamba ikiwa Wazanzibari wanataka uhuru, njia pekee ya kuweza kukabidhiwa uhuru ni kuweza kuunda serikali ya pamoja itakayojumuisha vyama vyote vitatu. Sheikh Maulid Mshangama anatupitisha humu majaribio kadhaa yaliyofanyika, lakini yote yakashindikana, na hatimaye vyama hivi vya ZNP, ZPP upande mmoja na ASP upande wa pili wakakubaliana kwamba hakuja kuwa na uwezekano wowote wa kuleta maridhiano baina yao na kupelekea kuunda serikali ya pamoja, na kwa hivyo bila shaka kila upande unapaswa kuendea kwa njia yake. Uingereza kuliona hilo sasa kukawa kuna mvutano. ZNP, ZPP wanasema inapaswa kupewa uhuru Zanzibar, wao wakiwa wamepata uhalali kutoka kwa wananchi wa Zanzibar kuiongoza Zanzibar kuelekea katika uhuru. ASP ikisema haiungi mkono uhuru wa Zanzibar mpaka kwanza ufanyike uchaguzi mwingine ili kuamua nani waichukue Zanzibar kuelekea katika uhuru. Kukafanyika mazungumzo ya uhuru ya mwanzo ambayo yalifanyika mwezi Aprili mwaka 62, lakini yakashindwa kufikia maafikiano yoyote na hatimaye watu wakarudi Zanzibar bila ya uhuru. Lakini hatimaye mwaka 63 sasa kukafanyika mazungumzo, hasa baada ya kuja kwa British resident mpya yani Sir George Moring. Huyu ni balozi mpya wa mkaazi wa Kiingereza hapa Zanzibar, alikuja kwanza ule mwaka 61. Yeye akajaribu kufanya jitihada na kuwaambia vyama vya ZNP, ZPP vilikuwa vikiunda serikali ya madaraka vikubaliane na hoja ya kufanya uchaguzi kabla ya uhuru kama ilivyokuwa matakwa ya ASP, kwa makubaliano kwamba kabla ya uhuru kwanza patakabidhiwa serikali ya mambo ya ndani, yani internal self government, na hilo likawa hatimaye limekubaliwa, na kwa hivyo ikatolewa serikali ya mambo ya ndani ya Zanzibar, internal self government, tarehe 24 Juni mwaka 1963, na kufuatiwa na uchaguzi wa mwisho wa Zanzibar ambao ulifanyika kuanzia tarehe 18 Julai mwaka 1963. Lakini pamoja na ASP kuwa na tamaa kwamba kwa sababu mapendekezo yake mengi yalikuwa yamekubaliwa, pamoja na kutengenezwa upya mipaka ya majimbo, pendekezo lao la kwamba kuwe na viti 31 ambavyo vyote vitachaguliwa likakubaliwa, wakitegemea kwamba hili lingepelekea kuwapa ushindi. Hali haikuwa hivyo, na matokeo ya uchaguzi huu ukawa ZNP imepata viti 12, ZPP viti 6, na jumla yao wakiunganisha wakapata viti 18 dhidi ya viti 13 vya Afro Shirazi Party. Kwa hivyo kufikia hatua hii sasa ikaonekana wazi wazi kwamba ASP haingeweza kuwa mshindi katika uchaguzi kwa urahisi kama ilivyokuwa imefikiria. Kwa upande mwingine, Uingereza sasa ikawa ina hofu kutokana na hali ya vuguvugu la kisiasa lilikuwa limeongezeka. Kwa hivyo sasa ikasema kufanyike mazungumzo ya mwisho wa uhuru ambayo yalifanyika mwezi Septemba mwaka 1963. Katika mazungumzo haya ilisemwa wazi wazi kwamba Uingereza haina tena interest au haitaki kuendelea kubakia Zanzibar kama ni mamlaka yenye kuihami Zanzibar, iko tayari kuipa Zanzibar uhuru wake, na kwa hivyo ikapangwa tarehe 10 Disemba 1963 iwe ndio tarehe ya kuipa uhuru. Palikuwa kuna baadhi ya makubaliano, kwa mfano matakwa ya ASP kwamba ndani ya katiba ya Zanzibar huru kuingizwe tamko kamili la haki za kibinadamu, yani Bill of Rights, lilikubaliwa, na baadhi ya mambo mengine madogo madogo yakawa yamekubaliwa kwamba yangekuja kumalizwa huku Zanzibar. Lakini hapa tuseme mambo mawili, Mohamed, ya pengine kuwafaidisha watazamaji wetu. La kwanza, utaona kwamba kulikuwa na eneo la mwambao wa Kenya ambao lilikuwa ni sehemu ya mamlaka ya Zanzibar, lakini tangu mwaka 1895 Uingereza ililazimisha kupitia mkataba kwamba iwe inaendeshwa kutokea Nairobi kupitia gavana wake wa Kenya. Ungetegemea kwamba ikiwa Zanzibar inapewa uhuru wake, basi eneo hili lirejeshwe katika mamlaka ya Zanzibar, lakini kinyume chake Uingereza ikaamua kujenga hoja na ushawishi kwamba eneo hili haliwezi tena kurejeshwa Zanzibar, na kwa kushirikiana na kumshawishi Sultani wa Zanzibar kupitia wakili wake na nguvu kubwa ilikuwa imetumia, ikalazimisha kwamba eneo hili wakati wa uhuru lirejeshwe Kenya, na ukatumika mkutano wa uhuru wa Zanzibar mwaka 62 kufanya mkutano pembeni yake baina ya wawakilishi wa Zanzibar, wawakilishi wa Kenya, wawakilishi wa mwambao wa Kenya na wa Kiingereza kutaka makubaliano hayo yafikiwe. Kwa hivyo Zanzibar ikanyang'anywa eneo lake jingine kinyume na ridhaa ya watu wa mwambao wenyewe, kinyume na ridhaa ya Zanzibar, lakini kwa sababu ya shinikizo kubwa ambazo zilikuwa zimewekwa kwa sultani wa Zanzibar, ikalazimika kwa mwambao huu kurejeshwa Kenya. Na utagundua kwamba tangu pale mwanzo Uingereza ilikuwa inatamka katika makaratasi yake ya siri kwamba maslaha yake mamoja katika suala la uhuru wa Zanzibar ni kuona kwamba hatimaye mwambao unarejeshwa Kenya. Lakini la pili ambalo pia unalikuta katika kurasa za kitabu cha Sheikh Maulid Mshangama hichi ni kwamba katika mawasiliano ya siri baina ya ofisi ya balozi mkazi wa Kiingereza Zanzibar na ofisi ya makoloni Uingereza ilikuwa inasema wazi wazi kwamba baada ya uhuru Uingereza haina maslaha ya moja kwa moja na Zanzibar, lakini maslaha yake ni kuhakikisha kwamba Zanzibar haitaangukia katika mikono ya dola ambayo ni hasimu wa Kiingereza. Na hapa walichokuwa wakikikusudia ni Misri chini ya Gamal Abdel Nasser. Tunakumbuka mara nyingi tumezungumza katika vitabu vilivyopita kwamba Gamal Abdel Nasser aliongoza Misri Kutaifisha mfereji wa Suez, yani Suez Canal, na katika vita ambayo ilipigana na Uingereza, Uingereza ikafedheheka kwa sababu Gamal Abdel Nasser alifanikiwa kuidhibiti Suez pamoja na Uingereza kuungwa mkono na madola mengine. Kwa hivyo mahusiano yaliyokuwepo baina ya chama cha ZNP na hasa kiongozi wake Sheikh Ali Muhsin na Gamal Abdel Nasser na Misri yalikuja kuitisha Uingereza kwa kuona kwamba kwa vyovyote vile serikali ya Zanzibar huru ikiachiwa chini ya mikono ya ZNP na ZPP itajifungamanisha zaidi na Misri pengine kuliko kulinda maslahi ya Uingereza.
Ismail, kwa kusema kweli, kufika hapa mtu anaweza kujiuliza, kijinchi kiduchu kama Zanzibar kilishavyokuwa wakati huo, na bila shaka wameshakimegamega tangu tulivyozungumza huko nyuma, walivyokitoa kutoka ardhi zake za pwani ya Somalia, ardhi zake za pwani ya Msumbiji, ardhi zake za ndani kabisa ya Afrika, maili 10 zile kadhalika. Kimebaki kijipande kiduchu ambacho ndiko chuo kimebakia. Kilikuwa kina maslahi gani kwa Mwingereza? Kilikuwa kina nafasi gani kwa Mwingereza kiasi cha kugharamika kufanya fitna na khiana kubwa sana ambayo kaifanya kiasi hiki? Kwa nini hasa Mwingereza aliandama Zanzibar mpaka dakika ya mwisho kabisa?
Mambo mawili muhimu Mohamed kuyataja hapa kuhusiana na hatua hizi za mwisho za Zanzibar kuelekea uhuru ambayo yanaibuliwa na Sheikh Maulid Mshangama Haji kupitia utafiti huu alioifanya akiwa anazinukuu kwa nguvu nakala za nyaraka za siri za Kiingereza zilizokuwa zinaandikwa na mawasiliano yanafanywa baina ya ofisi ya balozi mkazi wa Kiingereza Zanzibar kwa wakati huo tena ni Sir George Moring na ofisi ya makoloni ya Kiingereza iliyokuwepo London. Mambo mawili haya, la kwanza ni kuhusu hatima ya mwambao. Utaona mwanzoni Uingereza labda ilikuwa haijafanya maamuzi kwamba iwapo Sultani wa Zanzibar angeridhia au hangeridhia mwambao wa Kenya ubakie katika milki ya Zanzibar au urejeshwe Kenya. Na katika hili walijiwekea kabisa kwamba moja katika maslahi yao Waingereza ni kwamba wao iwapo Kenya itakataa kuipa nafasi ya kuweka kambi ya kijeshi, yani military base, basi pengine eneo hili la Mombasa lingeweza kutumika kwa shughuli hiyo, na haya ni maslahi yao kwa Zanzibar endapo mwambao ungebakia kwa ni sehemu ya Zanzibar. Na hilo Mohamed unalikuta linaandikwa katika ukurasa wa 57 kupitia mkutano ambao ulifanyika mwezi Aprili mwaka 1959 wa chombo kilikuwa kikiitwa Colonial Policy Committee. Na hii Colonial Policy Committee inaonekana ilikuwa ikipika sera nyingi dhidi ya makoloni mbalimbali wakati yanataka kukabidhiwa uhuru. Katika mkutano huo, ripoti hii inasema, na naomba tuisome kwa kuinukuu: "The future of Zanzibar might be especially important to us strategically since the Sultan's sovereignty extends to the strip of land on the coast of Kenya, including the port of Mombasa. This might provide the means for our retaining of useful base for defense forces on the mainland if at a later date we were denied such facilities in Kenya." Kwa hivyo utaona waliweka akiba kwamba wanayo maslaha na Zanzibar kuhusiana na mwambao wa Kenya ambao ilikuwa ni milki ya Zanzibar mpaka wakati huo, kwamba wanaweza kuhitaji kuweka base ya kijeshi katika eneo hili endapo serikali ya Kenya itakuweko Nairobi itawakatalia kuweka base katika eneo hilo la Kenya. Kwa hivyo walikuwa tayari hilo, lakini walipokuja kuhakikishiwa inaonekana na Kenya kupewa eneo la kuweka base yao ya kijeshi, ikawa maslaha ya haya hawana hamnayo tena, na kwamba ikawa wao sasa wameshiriki katika nguvu kubwa kumsukuma Sultani wa Zanzibar akubali kuliacha eneo hili lirudi kwa sehemu ya Kenya, eneo ambalo halikuwa milki ya Kenya, lakini lilikuwa ni katika mamlaka ya Zanzibar. Bahati mbaya Zanzibar ikalipoteza hivi hivi kupitia msukumo huo wa Uingereza. Na katika hili ndio maana unakuta walikuwa Waingereza wakichagiza kwamba Zanzibar kwa vyovyote isije ikapewa uhuru muda mrefu kabla au muda mrefu baada ya Kenya, lakini uhuru wake uwe karibu na Kenya ili kuweza kuweka mikakati mizuri Ya vipi kufanikisha lengo la kuchukua mwambao na kukabidhi Kenya. Na ndio hivyo ilivyokuwa Mohamed, kwamba uhuru wa Zanzibar ulipangwa tarehe 10 Disemba 1963 na uhuru wa Kenya ukapangwa tarehe 12 Disemba 1963, tofauti ya siku mbili tu, ili kufanikisha malengo haya ya Uingereza na si malengo ya Kenya wala malengo ya Zanzibar kama ilivyokuwa imesemwa. Na la pili Mohamed, la kulitamka hapa ni kwamba Uingereza inatamka wazi wazi kupitia nyaraka zake ambazo Sheikh Maulid Mshangama amezifichua kwamba wao wanasema hawakuwa na maslaha yoyote makubwa na Zanzibar baada ya uhuru, kwa sababu Zanzibar haikuwa ikizalisha chochote kikubwa ambacho Uingereza itakihitaji baada ya uhuru, wala pengine katika masuala ya kisiasa na kidiplomasia hawakuwa wakihitajia Zanzibar. Lakini neno moja tu walilitaja ni kuhakikisha kwamba Zanzibar haingii mikononi mwa dola ambayo ni hasimu wa Uingereza, na katika hili wakikusudia Misri chini ya Gamal Abdel Nasser. Katika hili Mohamed, tunapata nukuu katika ukurasa wa 57 kupitia barua ambayo British Resident, yani balozi mkazi wa Kiingereza, aliandikia ofisi ya makoloni ya Kiingereza mwezi Oktoba mwaka 1958, ambapo anasema, na kuna sehemu naomba ndogo ni nukuu, kwamba the last alternative will mean a victory for the Nationalist Party and heavy pressure for immediate independence, which if granted would mean Zanzibar entering the Nasser orbit. Yani ikiwa suala la kuipa uhuru Zanzibar mwaka 1960 lingefanikiwa, lingeipa nguvu chama cha Zanzibar Nationalist Party, na ikiwa wangepata wao nguvu ingepelekea kusukuma kupata uhuru ambao ungeisukuma Zanzibar kuingia katika mamlaka ambayo iko chini ya ushawishi wa Gamal Abdel Nasser. Lakini kama hilo halitoshi, kama tunataka ushahidi mwingine Mohamed, wa hilo unaupata katika ukurasa wa 73 wa kitabu hichi, ambapo Sheikh Maulid Mshangama ananukuu toleo lililokuwa limetolewa na aliyekuwa waziri wa makoloni wa Kiingereza tarehe 31 Agosti mwaka 1961, na katika hilo anataja kwamba katika maslahi ya Kiingereza, na naomba ninukuu vile vile kwamba as stated before, there is a demand for denying the islands to a hostile power. The region has acquired greatly enhanced importance in Commonwealth defense. Yani anasema kwamba kuna mahitaji hasa au matakwa ya Kiingereza ya kuhakikisha kwamba visiwa hivi vya Zanzibar vinanyimwa visije vikaingia katika mikono ya dola ambayo ni hasimu wa Uingereza, kwa sababu eneo hili la Afrika Mashariki limekuwa ni eneo muhimu sana kimkakati katika jumuiya ya madola.
Naam Ismail, asante sana kabisa, asante, shukrani. Tunafahamu kwamba baada tu ya uhuru wa Zanzibar, mwezi mmoja baadaye serikali iliyokuwepo ikapinduliwa. Na siku 100 baada ya hapo Zanzibar ikaunganishwa na Tanganyika, ikafanya hicho ambacho kinaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka hivi leo, ambapo umekuwa ni mkwamo wa daima, mkwamo ambao umedumu mpaka hivi leo. Mpaka leo Zanzibar inajiona kwamba, au tuseme kwamba wanaoipendelea Zanzibar kuwa na mamlaka yake, wanaona kwamba Zanzibar imekwama katika mkwamo huu. Je, Sheikh Maulid Mshangama ameyafafanua vipi katika kitabu hiki?
Nafurahi Mohamed kwamba umeliuliza swala hili, kwa sababu moja ya mambo ambayo yanajitokeza wazi wazi kupitia nyaraka hizi ambazo Sheikh Maulid Mshangama amekwenda kuzichimbua kutoka katika jumba la Public Records Office, yaani jumba la kumbukumbu za nyaraka za Kiingereza zinakowekwa nyaraka zao zikiwemo hizi za makoloni, ni kwamba tangu mapema sana Uingereza ilikuwa imeshapika njama za kuiamulia hatima ya Zanzibar kwamba isiwe nchi huru, lakini idhibitiwe kupitia ama shirikisho la Afrika Mashariki au muungano na Tanganyika, na kinyume chake isije ikaangukia katika serikali ambayo itakuwa na mahusiano kama tulivyosema pale mwanzo na nchi kama Misri ambayo Uingereza ilikuwa wakiona ni hasimu wao, hasa wakati ule wa Gamal Abdel Nasser kama rais wake. Na hili Mohamed tunalikuta ndani ya kurasa za kitabu hichi kupitia nyaraka hizo za Kiingereza ambazo Sheikh Maulid Mshangama amezichimbua. Kwanza katika ukurasa wa 29 wa kitabu Ambapo unaona kwamba katika barua ya mwezi Disemba mwaka 1952 ambayo aliyekuwa balozi mkazi wa Kiingereza Zanzibar Sir John Rankin alimwandikia aliyekuwa waziri wa makoloni wa Kiingereza wakati huo, akimwambia miongoni mwa mambo mengi kwamba, na naomba ninukuu, "It should be agreed that Zanzibar's future lies in development as an independent unit within the larger East African region, but that some form of closer union or federation within the region should not be ruled out if it should be found to be to Zanzibar advantage." Yani inapaswa ikubaliwe kwamba mustakbali wa Zanzibar upo katika kuipelekea kuwa ni eneo huru, lakini liwe sehemu ya eneo kubwa la Afrika Mashariki, na kwamba kuweko na muungano ambao utaidhibiti Zanzibar zaidi au shirikisho ndani ya eneo hili ambalo litahakikisha kwamba maslahi ya Zanzibar yanalindwa. Wanazungumzia maslahi ya Zanzibar, lakini kwa hakika hasa wanazungumzia maslahi yao ili Zanzibar isije ikaangukia kule ambapo wao walikuwa hawakutaki. Lakini kuthibitisha hilo sasa, majibu ya barua hii yalitolewa na waziri wa makoloni wa Kiingereza mwezi Aprili mwaka 1953 kumwendea yeye Sir John Rankin, na katika majibu hayo akathibitishiwa kwamba moja katika mamlaka aliyopewa ni kile ambacho wanakisema na pia na kinukuu, "to review future relationships between Zanzibar and the mainland countries", yani kupitia na kuzingatia mahusiano ya baadaye baina ya Zanzibar na nchi za Afrika Mashariki kupitia bara la Afrika. Lakini kama hilo halitoshi, Mohamed, unapokwenda katika ukurasa wa 64 unakuta na mapendekezo ya Sir Hilary Blood ambaye aliletwa kwa kamishna hapa wa kikatiba, na vile vile anasema kwamba, na naomba ninukuu, "The destiny of Zanzibar should be that of an internal self-government and he does not envisage full independence for Zanzibar at any time." Yani anasema kwamba anavyoona yeye hatima ya Zanzibar inapaswa kupewa madaraka ya ndani tu na kwa vyovyote vile isiachiwe kuwa nchi huru wakati wowote ule. Kwa hivyo utaona kwamba ilishapangwa mambo haya, na katika kurasa nyingine unakuta kwamba Sir Hilary Blood anaeleza wazi wazi kwamba mahusiano ya Zanzibar lazima yafungamanishwe kupitia ama shirikisho la Afrika Mashariki au kuunganishwa na Tanganyika. Lakini kama hayo hayatoshi, Mohamed, unapokwenda katika ukurasa wa 72 unakuta kwamba hapo ndipo panapoelezwa wazi wazi kupitia waraka uliotolewa na waziri wa makoloni wa Kiingereza mwezi Agosti mwaka 1961 ambapo anasema wazi wazi kwamba maslahi ya Uingereza, na naomba pia nisome kwa Kiingereza kwanza. "As stated before, there is a demand for denying the islands to a hostile power. The region has acquired greatly enhanced importance in Commonwealth defense." Yani kwa vyovyote vile Zanzibar ikaachiwa kuangukia mikononi mwa dola hasim. Lakini ili kulifanikisha hilo, katika ukurasa wa 72 unakutana sasa na sera ya Uingereza kama ilivyoandaliwa na ile Colonial Policy Committee ambayo katika mwezi Julai mwaka 61 ilifanya mkutano, na mukhtasari wa mkutano, yani minutes za mkutano zinasema, "The long-term task in Zanzibar is to secure the establishment of a stable government capable of maintaining law and order, and also one that would seek to maintain a satisfactory and appropriate relationship with the other East African territories. At first sight, an African government might appear to suit us better, since there will then be little difficulty about Zanzibar joining either with the East African Federation or with Tanganyika." Yani ni maslaha ya Uingereza kuona kwamba Zanzibar inapata serikali ambayo italeta utangamano, lakini kwa tafsiri yao serikali hiyo lazima iwe na mafungamano na Afrika Mashariki kupitia ama shirikisho la Afrika Mashariki au kuunganishwa na Tanganyika. Na hilo ndilo ambalo lilikuja likafanyika, Mohamed. Na vile vile kupitia kurasa za kitabu hichi Sheikh Maulid Mshangama pia ananukuu sehemu kadhaa pale ambapo Waingereza walikuwa wakipata tabu na misimamo ya Afro-Shirazi Party inapokuwa haiendi wanachokitaka, walikuwa wakimtumia Julius Nyerere Kulainisha misimamo hiyo, na yeye akiwakubalia kwa sababu alikuwa na lengo lao. Na hilo linaonekana si tu katika haya Mohamed, nje ya kurasa hizi tunakumbuka tulipopitia kitabu cha Sheikh Ali Muhsin alituambia kwamba wakati fulani James Callaghan ambaye alikuja kuwa ni waziri mkuu wa Uingereza baadaye na kiongozi wa chama cha Leba alikuja Zanzibar, na alipomwalika chakula cha usiku kwake akamwambia wazi wazi kwamba msitegemee kuwa nchi huru, nyinyi nafasi yenu ni kama Singapore ambayo tutaiunganisha na Malaysia, na nyinyi vile vile hatima yenu ni kuwa sehemu ya Tanganyika. Lakini kama hilo halitoshi, kuna na waraka mwingine ambao uliandikwa mwezi Februari mwaka 1964 baada ya mapinduzi na mtu anaitwa Forsyth Thompson, ambaye huyu utastajabu alikuwa ni mtumishi wa serikali ya Zanzibar huru, akiwa ni katibu mkuu katika ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya usalama. Na yeye baada ya mapinduzi, baada ya kufanikisha aliyoyataka, anasema wazi wazi kwamba hatima ya Zanzibar ni kuunganishwa na Tanganyika. Na hilo ndio lilokuwa Mohamed, kama tunavyojua sote, na haistaajabishi kwa hivyo kwamba kazi ya kuiunganisha Zanzibar na Tanganyika pamoja na kwamba ilisimamiwa na Julius Nyerere, lakini mtu aliyempa kazi ya kumtengenezea mkataba wa muungano alikuwa ni mtu aliyekuwa anaitwa Roland Brown, ambaye alikuwa ni mwanasheria mkuu wa Tanganyika, lakini alikuwa ni Mngereza huyu, na huyu akatumia mfumo wa muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini ambayo ilikuwa koloni lake kutufanyia mkataba huu ambao umekuja kuinasa na kuitia ndoana Zanzibar, kama alivyowahi kutuambia Ali Juma Shamhuna marehemu, Mwenyezi Mungu amrahamu, huko nyuma katika baraza la wawakilishi. Na vile vile mtu mwingine aliyotumika alikuwa ni mtu akiitwa PR Nines Fifut, ambaye alikuwa ni mwandishi wa miswada ya sheria katika bunge la Tanganyika, naye pia akiwa Mngereza. Kwa hivyo utaona kwamba kazi yao ambao walianza kuizungumza tangu katika miaka 1950 walikuja wakaifanikisha mwaka 1964. Hivyo ndivyo ambavyo Uingereza Mohamed ilisarifu hatima ya Zanzibar ikisema kwamba inapanga kuipa uhuru, kumbe imeshaiundia jungu la vipi kuidhibiti hata baada ya uhuru.
Shukrani Ismail. La mwisho mwisho kabisa, ada yetu pia kuangalia mafunzo na ujumbe ambao tunaupata kwenye kitabu ambacho tunakiangalia hapa na leo hii, Zanzibar: The Last Years of the Protectorate, a Constitutional and Political Account. Unahisi kina mafunzo gani ambayo sisi Wazanzibari wa sasa na bila shaka walimwengu wote ambao wanaangalia kipindi hiki wanaweza kuyachukua ni mafunzo ya kuweza kuyatia katika mizani na pengine kuyafanyia kazi?
Kwa hakika ni kazi kubwa Mohamed kuzungumzia mafunzo ya kitabu hichi, kwa sababu unapokisoma kina mambo machache ambayo ameandika mwenyewe Sheikh Maulid Mshangama. Sehemu kubwa ni nyaraka hizi ambazo zinanukuu maneno ya Waingereza na ukuona vipi nchi ambayo iliwafanyia wema na ukarimu mkubwa na watawala wake wakawaridhia kwa mambo mengi huko nyuma, lakini wao wakaiundia jungu la kuifikisha namna walivyoifikisha. Lakini bila shaka kuna mambo mengi ya kujifunza. La kwanza ambalo tuliona ni zile hasama ambazo zilikuwepo baina ya jamii mbalimbali Zanzibar, kiasi gani Uingereza ilikuja ikazitumia kukoleza mpasuko katika jamii yetu. Kwa hivyo kama kuna funzo moja tunalipata Mohamed, ni kwamba sasa tunaposema kwamba tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar na tunataka mahusiano yetu na Tanganyika yasarifiwe upya kupitia muungano ambao haujatokana na msukumo wa maslahi ya kibeberu ya Kiingereza, lakini utokane na maslahi ya nchi zetu mbili, muungano utakaokuwa wa haki, heshima na usawa. Lazima katika kufikia hivyo Wazanzibari wenyewe wakubali kuzika tofauti zao. Tupaswe kufanya kazi ya ziada kabisa ya kuondosha tofauti zetu, ya kujenga umoja wa dhati. Hiyo ndio njia pekee ya kutupa sauti ya pamoja ya kupigania maslahi yetu katika muungano huu na kuipata Zanzibar ambayo itakuwa na mamlaka yake kamili, lakini wakati huo itakuwa na mahusiano mapya na Tanganyika ambayo yatajenga muungano wa haki, heshima na usawa. La pili ambalo mimi naliona kama ni mafunzo katika kurasa za kitabu hichi Mohamed, ni kwamba tunapaswa kujifunza kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwamba sisi ni nchi ndogo sana katika bahari ya Hindi, na kwa hivyo mara nyingine haituhalis sisi kuweza kujiingiza katika misimamo ya mambo ya kimataifa ambayo Yanakuja kutugharimu, kama ilivyokuwa kwa mfano katika suala la Suez na Misri. Wakati kama tulivyoona sisi alipotufika hao Misri wenyewe hawakuwa na msaada wowote. Kwa hivyo nafikiri tunajifunza kwamba nchi ndogo kama sisi, kama zilivyokuwa nchi nyingine ndogo kama zetu, iwe Seychelles, Mauritius, hata Singapore, huwa zinajitenga mbali katika migogoro ya siasa za kilimwengu na zikabakia kushughulikia maslaha yake. Kwa hivyo haya mimi Mohamed ndio naona kwamba ni mafunzo tunayopata ndani ya kurasa za kitabu hichi cha Zanzibar, The Last Years of the Protectorate, a Constitutional and Political Account.
Naam kabisa. Shukran sana sana kabisa Ismail, tunakushukuru sana sana tena kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu tunamuomba azidi kukupa afya na siha njema na uzima na uwezo wa kuendelea kutufunulia kurasa hizi za vitabu ili tuweze kufaidika na kuchota maarifa na kwa hivyo kuweza kuzichechemua fikra zetu katika mambo ambayo yanajiri katika jamii zetu. Nakushukuru sana kabisa. Inshallah tukutane hapa wiki ijayo.
Asante sana Mohamed, na mimi nakushukuru kwa ushirikiano wako. Tunafurahi kwamba tumemaliza tena kipindi kingine hichi. Inshallah tukutane tena wiki ijayo. Asante sana.
Nawe mtazamaji wetu, tunazidi kukushukuru kuungana nasi tena katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu. Bila shaka tutakuwa nawe tena hapa wiki ijayo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunazidi kukutakia Ramadhani njema, Ramadhani makbul, na Mwenyezi Mungu inshallah atukutanishe hapo kwa kheri zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.